One, live.
Stupid boy yako?
Ako huko na
Nick. Ni sawa, si akina nani wavute hiyo mlango.
Tuko mawegede wegede wegede, yani machangi.
Wa vitu kwa wadenge. Man, hizi unakula kukunywa uanze kusema oh.
Haya. Mambo sasa ichemuke. Mambo ichemuke, mambo ichemuke. Abuya Maureen, Masi Njoroge, Zipi Big Deal, sauti iko. The sound is live, eh? Hope Kid ati walking red flag. Wow. Okay, nimecheki watu wa Ruaka, karibu sana. Ati, ukinyamaza unakaa mganga venye umevaa red. Oh wow. So ni kweli kibonga bonga tu. Na sasa nikibonga alafu sasa ni sound sasa kama mganga. Now what happens? Ile design I'm addicted to this show kidogo tu nijitatu OTS. Wewe Diana, very nice, very nice. By the Diana Chepchumba, are you coming for my mistakes? Are you coming for my comedy show? Just checking. Yeah. By the way, wase wanakuanga hapa wana comment. I better see you on my comedy show. Luna Eve, Boiling Point, Rebecca Mutinda, Diana, kuna ule Dr. Linda, anakuwa Dr. Hannah from Juja, si ndio? Ehe. Hao ni watu wenye akina Sheila Kipetu. Ehe. Hao ni watu wenye nikikosa kuona pale, mambo itachemuka. All right. Vivo Njenga, Lois, K-Vibes Entertainment, Bienge, Oliver, Yano, Bettina Mwasi, Frida Kuria, karibu sana. Evangelist Brownie, nimekucheki, unasema una come through. Milingara, Bowling Point, nimekucheki. Titus Muli, karibu sana. Lilian Jalemba, karibu sana. Maureen Kinyua, Hamza Mohamed, Beast Media, Oliver Chelegat, Felistas Mutuku, karibu sana. Rode Muindi, Peter pia nimekucheki hapo. Kings KB, Julius, how you doing? Karibu sana. Lamek Odero, Purity Munyiwa, karibu sana, karibu sana. Mary Lil, nimekucheki sana. Janet Khan, karibu, karibu sana. Bado mnaita babu. Huyu hapa sasa babu imepita. Babu ilikuwa ya kutu makutu. All right, twende kazi Davido. What's up, everybody? Your guy, The Top, is in the building. Welcome back again to another beautiful episode of Obinna Show Live. It's Monday, and it's time for some good vibes. It's some time to inspire you and motivate you. Above all, we're going to educate you and entertain you in the process, especially with the gentleman that I'm hosting now. It is the second time that he's here. He's been here before. And that episode, yeah, broke a lot of relationships and marriages. Watu walitoka hapo akisema, wait a minute. You're serious, this thing happens? Yeah. And he's back to break more marriages. Wow. This guy is heartless. He's the number one club host. Ciggie Johnson is back in the building. Wapi makofi tafadhali. Karibu sana Ciggie man.
Niaje, niaje.
Unaendelea tu kufurafura tu.
Ni shati ndio ndogo.
Eh.
Eh, shati ilifinywa.
O shati. Ah, kuwa na shati ingine inaweza kunini?
Waliona tu hii ndio iniingize.
Eh.
Eh.
Sauti bado tu ni ile.
Asi naona imeimprove. Hebu ngoja.
Uko unaona unanyongwa.
Ani baridi ya Nairobi sijazoea.
Shati ndio ndogo.
Sijazoea.
Eh.
Tukiendelea kuongea itarudi, eh.
Itarudi, itakuwa fiti. Okay, karibu. Welcome back, welcome back.
Asante.
Most definitely coming live to you from Samaki Samaki on Othaya Road. This joint and seafood, same WhatsApp group. Pass by sometime, you try some seafood. Wacha kuzoea omena. Omena sio seafood. Omena ni tududu. Na omena ni so.
Okay, so pass by here, try some nice, amazing, delicate, delicious seafood. Alright, leo umeona nimepiga ka red flag ya leo hii suit ya red iko mpaka na trouser yake maze. Niliona nikivaa ni itakuwa red sana, so ndakuwa na mix sometimes nikivaa trouser red navaa na jacket ya black, nikivaa ni wacha ni break kidogo. This one is of course from Art Young Tailors, doing an amazing job. So how about you hit them up? If you wanna look like me, you wanna look better, you wanna look good, you wanna do something that when you pull up in the hood, the guys are like, yep, that's my G. And your shorty is like, that's my man. Art Young Tailors are gonna hook you up. Okay? Ciggie, please, ongea vile unaongeanga. Ciggie, niko hapa na county.
Kaunti ni pombe.
Yes, ndio wanakwambia hapo. Uko na county. Unapiganga county?
Hapana. Hata siwezi karibia.
Kwa nini?
Sasa unaona huyo msho anakunywa kaunti, hiyo ni favorite yake, niko na yangu.
Wanasema ati wewe, niliona wale wakisema that wewe blood yako saizi tu ni tei, like ukichinjwa hivi inatoka tu tei.
Lakini nime improve.
Ah.
Yeah, I've gone through. So unaona hata weight inarudi. Nime go slow. Hopefully
What do you mean by going slow? You mean ukunywi, una miss siku moja kwa wiki?
siku hizi nakunywa tu. Siku hizi nakunywa tu nikiwa club. Almost.
Of which ni how many times in a week?
Around 3, 4 times in a week.
In a week. You are in a different club.
Different club, different town. But kitambo si nilikuwa nakunywa kwa nyumba.
Haukunywi kwa nyumba siku hizi?
Najaribu kudetox. Najaribu. I'm trying to be a better version of myself.
Okay. Luku ni safi. I like those boots, man.
Asante sana. Asante.
Fire, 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 fire. Unajua mimi ni ngumu sana nipate timba zinanitosha.
Nini ni kubwa ama ndogo?
Size 45, I guess size 45, but zote ni ndogo.
Ni 45 na tena ni ndogo.
Zote zenye ziko Kenya ni ndogo. I have two Timberlands. I had to import them. The rest, hata nikibuy hapa gani, hainitoshi. I don't know why. Like nimetaka sana za black na white. Hata red.
Naona red ndio umeamulia leo.
Piga timba ya red. Ya leo nimeamua ni mambo ya Valentine kujipanga panga.
Ndio hiyo.
Naona umetembea na mrembo huda.
Ah, rafiki yangu tu.
To introducingi watu sasa wewe.
Hakuna, achana hiyo story.
Introduce watu, wako na mapua fiti.
Unaweza kupea through pass.
Unaweza nipea through pass.
Unaweza kupea through pass.
Anaitwa?
Sasa simuongeleshe.
Unaitwa? Rita. Sijasikia anaitwa nani?
Anaitwa Rita.
Hapana, anaitwa Rita.
Bwana simuongeleshane. Hiyo ni yenu.
Yaani unatembea na demu kaa hizi masaa za giza na si ni demu yako.
Hapana, si demu yangu. Demu wangu ako home, ako live ako live ana watch.
Demu yako ako home. Ah! Kwanza speaking of demu yako, ulimpelekea zawadi tulikupea umpelekee?
Hiyo ako nayo, ilifika.
Ilifika? Mbona mimi sikutrust? Kuna marashi ulipatiwa?
Sio huyu, nimekuambia demu wangu ako home.
Si nimejua demu yako ako home.
Wewe ni mtiaji sana.
Mambo ni live.
Haina stress.
Yes. Tumeshamuona Koriri iko tu sawa.
Uko real pia ndio mtiaji mwenzako.
Tumeshamuona. Koriri mtiaji. Yeah, we work as a team, eh.
I see.
Yeah. Watiaji, the Watiaji FC.
Tiaji WhatsApp group.
Basi ni mali.
Jiorganizie, jiorganizie.
Hauoni kama ni mali?
Asiangaliangi hivyo.
Unaangalianga aje?
Bana, we jiorganizie, nitakupea namba yake tukitoka hapa.
Ah, sawa. Mambo ni live. Ah, kumbe umerahisisha hii mambo.
Eh,
We na demu yako issue zenyu ziliisha?
zilipungua sasa ananiongelesha.
Ah. Kukuongelesha, what do you mean? Like hi hi ama?
Sile time umesahau hatukuwa tunaongea 2 weeks. Vitu zilirudi sawa.
So ni hi hi.
Ah, tuko sawa, tuko sawa.
But tuko sawa, unajua tuko sawa can mean a lot of things. Wanaume unajua ongeangi.
Ah, tuko sawa.
Haya. First of all, 2 days ago, you did a video. You spoke in a way that you don't believe that marriage and love exist.
Which video is that?
About 2 days ago. Nataka tutoe receipts.
Marriage and love. Hebu ni explain further about the video.
Hujui video zako?
Najua, so explain further.
Haya, do you believe in marriage?
Yes.
Love?
Yes.
So can people who are in love get married?
Yes.
So ukumbuki video yako ulisema nini?
Nilisema nini? Hebu sema hiyo video nilisema nini?
Si nikucheze, tuko tu hapa Ciggie.
Mbona tuna nini na mambo ni live. Tapata tena. Wewe ni kama unafanyangi hizi video zako kama zako zime nice.
Nimereduce hii vitu.
Zako zime nini? Zako zime nice. Haya.
Acha pia mimi niangalie.
Namuo. Oh, by the way, kuna kaka kademu ulifanya naye video, kwa nini tunakuja kwa hiyo story? Kulikuwa naye hapo, ulikuwa umeblur face yake. Tutakuja kwa hiyo story na short while.
Oh, uliona huyu mtu?
Naona hiyo.
Video gani hiyo marriage and love? Ama hii ya
Katrina Kave. Okaba.
Hii mnafaa kusikia hata mjifanye aje. The end game for everybody is very simple.
Ah, end game.
Mwanaume akikuomba namba,
End game, nimekumbuka.
Sio hiyo.
Eh.
Hiyo pia tuta discuss.
Hmm.
Usiogope, mambo ni mingi. Wow, aki ma title zako. Ati why would God instruct his servant to marry a prostitute?
Eh, kuna story kama hiyo kwa Bible. Prophet, achana tu servant. Prophet alioa malaya under instruction. Na huyu mama alikuwa ana cheat na bado anamsamea tu.
Men out there, men out there, nisikize kwa makini. Mwanamke wako akikuja akuambie, akuaccuse of kitu yenye umefanya na ako na hasira na amewaka moto na akuambie ati tafadhali just say it yourself, we confess tu, we confess tu mwenyewe, you are already.
Eh,
I already know. I have receipts.
eh. Eh,
Where's Katrina? Is she here? Yes, come. Mambo ni live. We are looking for the video for the marriage. Oh, kwa TikTok.
Mm-mm. Kuna hiyo page yake yenye huwa anasema punchline.
Oh, so kwa page ya Punchline.
Mm. Andika tu jina yake.
Hebu angalia nisho.
Let me educate you on this. Sasa msichana mwingine hapo mrembo nilikuwa nimesha invest feelings before hata ingie box. Sio wengi wenu wataenda mbinguni. Sio ladies, ladies, ladies. Kuna hii statement yenye come, come, come. Watu wa long distance relationships, come here, come here.
Oh,
Umeipata?
Ukipatana na mtu anasema
nimeipata.
vitu kama hizo, huyo ni malaya. That mwenye anakuambia, anakutongoza ama anapiga story ama anasema tu from nowhere ati siku hizi kuna mapenzi kweli, bado watu hupendana, bado watu huoana. December hapa halls are overbooked, events zinafanywa, watu wanaoana. Punchline. Ukipatana na mtu anasema vitu kama hizo, huyo ni malaya.
Okay. There you go.
Haya, niulize sasa.
Now we got the context.
Ah.
Nani pia aliandika vibaya. Katrina aliget context yake by herself.
Mhm.
But it's fine. Anyway, we have a lot to unpack.
Mhm. Mm.
Okay?
Mm.
And the best way that we're going to do it is if I shoot the question and then we delve into it.
Mm.
But before tufike hapo, hii story ya 23-year-old girl, what is it about?
Mhm. It's about a very bitter baby mama with the baby daddy.
Okay. Okay.
Alikuwa I hear, I've heard from almost 10 people about when you fall out of love and you tell the person you're with tuachane, na unajua watu wengine hawataki kurudi kwao for best known reasons, so akufukuzae akwambii toka, so anaamua afanye vitu that you will pack and leave by yourself, including bringing other women into your matrimonial home and doing even with the door open so that ukasirike uende. But wanawake wanakaa ngumu hapa nje. Most of the time ukisikia ati after everything I've been through, Hizo been through inakuanga decision. Unamwanga ukae uvumilie, maybe he will change. So huyo alifanyiwa maneno sana, that's why she's very bitter. And that's why she says she even when she sees her son, she hates that child. If you watch the entire video, alisema anachukia mtoto wake na mtoto hajamkosa.
Ni huyu dem ulikuwa umeblur face yake?
In fact, the funny thing is, when she took the video, she did not tell me to blur. Aliniambia we post venye mi siogopi kitu. So after an hour she calls me and I just blur the face. Sister yake atakatch feelings.
Eh?
Watu wanapitia shida huku chini na mapenzi.
And she's 23.
He's 23 with a 3-year-old child. 2 to 3 year old, 2.5.
And she hates the child.
Because anafanana na babake replica. So akimuona anaona unugu.
Au. Why do you think people stay in toxic relationships?
Most of the time is because ya kwanza hauna mahali ya kuenda.
Ah,
Kwenu huwezi enda urudi nyumbani. A lot of parents wameweka watoto wao wakuwe in toxic marriages mpaka mtoto aingie depression ama akufe.
yeah, yeah,
Parents are supposed to allow their children to come back ile kama ni mbaya, just come back home.
yeah. Come back home, yeah.
Lakini sasa huwezi rudi nyumbani. Wengine ya pili ni wanaogopa the society, uliwachwa ama you're a divorcee.
Okay.
Watatu labda amechapa. Unajua kwa ndoa inakuchapisha.
Yeah.
So there are very many reasons mbona mtu anakuamilia. Ya nne, maybe mumeinvest kitu, mko na joint account, mumecobuy a house
Do you believe there are people who also just like abuse?
In the bedroom or
No, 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 like generally anapenda tu kimwanaume kimekam kimempiga kibare. Hata kuna wanaume wanapenda vitu hizo, kwa wale wanasemanga, ah, kama mama zushangi, huyu mama kupendi. Eh, mimi mama tunatukana nanga tunapigana lakini bado tuko jo.
I had a friend in the past mwenye alikuwa ana date msichana mwenye alikuwa anamchapaga. So kijana anachapa msichana.
Msichana anamchapa.
Now this is a testimony from the woman. Anasema hapendi kuchapwa, but ever since aanze kuchapwa she loves the man more.
Ai.
Anasema yeye pia haelewi. Watu wengi wasichana wanachapa venye wana fall in love.
I always see sometimes I'm like, so you leave? No, you know. Start making excuses for the guy.
In fact wanamteteanga mpaka wanasema, you know, he has his nice days.
Yeah. Unajua si hata ananichapanga kila siku. Alafu unajua alikuwa na hasira. Unajua hiyo time alikuwa, alafu mimi nilikuwa nimemkosea.
Mi ndio mwenye makosa.
They justify the physical abuse. We?
Mama, mapenzi ziko, ndoa pia ziko. Wewe uko na hopes ya kuoa?
Yep.
Kwanza unajua tunafaa kutengeneza video ya watu age bracket yako.
Yeah.
Apart from me red umevaa, nyinyi ni ma red flag vibaya sana.
For real?
Wewe kwanza mtu utaoa utakuwa umemislead vibaya.
Kwa nini?
I have done my own statistics. Nikaangalia
Kwa bar, umefanya research kwa bar.
sio kwa bar, sasa hii ni maisha nje because I have friends at that age you are 35 to 40.
I'm 34.
Na, uko 34.
Yes.
So tuweke between 32 to 40.
Okay.
When a man is either never married, have you been married before?
No, but I've cohabited with an individual.
Especially mwanaume akikuwa hajaoa kabisa, he's stable, he's good looking, he dresses well, he has a car.
Mm. Mm. Cars.
Okay, cars. Anyway,
Just putting it out there just in case.
sasa when he approaches a woman, a single woman or a woman who has dreams of a potential good-looking man, a potential husband, somebody I can present at home and my parents,
Yeah. Okay. Uh-huh. Will not say no.
hujatoboa masikio, usag, umevaa decently, huyu unaweza peleka kwetu tukae.
Mm. Okay.
Sasa these are people wanakaa kama wewe hivi na mimi on a weekday. Unaona?
Okay.
So I have a friend named Withheld. Nimemstudy sana venye amedate huyo kijana. Every woman, unajua kuna mwanamke anakuchukua anajua huyu tuna pass time.
Tutawana.
Huyu I'm going to nampeleka kwa njia ya ndoa and it will be easy for you. I have another bank friend, a bank manager in Kisumu. Kazi yake ni kudanganya wasichana, you know, now I'm looking for something serious ya kusettle down. Hata one week aishangi kaa hajapewa.
But nyinyi hamuoangi.
But you know, you don't have to say you're looking for someone serious, settle down. Just ask for what you're asking for. Bado tutapatiwa. Hata unaweza patiwa na day one. Sema tu, hey, mimi saa hizi story ya ndoa, lakini mauta hamuna bado tu.
Unajua people work with what works for them.
Oh yeah.
Unaona we kama unaulizanga direct na unapewa pia, that works for you. Huyu amejua this is the road. This is the road.
Sema naoa.
Unajua men in the field wanajaribu vitu mingi.
Yeah, true.
The same pickup line that was used on you can be used on the last 25 women if it worked.
Yeah.
If it worked.
True.
So ya huyu it works. It works. Unaonyesha msichana mimi hata sitaki kukutumia. Nataka tuone penye tutafika.
Ndoa.
Ah, that woman is gone.
So basically sisi ni red flag because of.
You people are red flag because you are not even looking to marry.
So that's a red flag.
That is a red flag.
How is it a red flag?
Because you're misrepresenting yourself.
No. Unless you say you want to marry, then it is a red.
Wewe umesema wewe unaitishanga direct.
Yeah, so that's what I'm saying. It's not a red flag if you don't mislead. It's a red flag if I promise I'll marry you, I'll marry you, I'll marry you, then you don't. That's wrong. But if you just say, hey, yo, rada.
Unajua wasemanga ati nitakuoa, they give you the facade, the outward impressions of I am not a Yes.
So me being kind to you is a pretense.
Yeah.
Why would I not be kind to you? If I get you somewhere, I'll buy you a drink. I can buy you food if you're hungry, and we can do a drive if you want to. Why is that?
Normally, the things that a guy suggests on the first day will almost tell you what they want.
Yeah. Ah.
Nikikutana na msichana ni muinvite lunch ama dinner, I'm obviously hardly expecting sexual activity after.
Mm-hmm.
But hardly.
Ah. I Ciggie.
Sijasema ni impossible. In fact, siku hizi nasikia wako njaa.
But what do you mean hardly? Ati unamuinvite for dinner and hardly you're expecting anything. When there's free lunch?
First date, first date.
Hey.
Bana Obinna, uko kwa hii field. Kwa ukijua first date mtu anaruka into kitu anataka, anakuambia I hope you don't mind partying. First date ni Martell na pombe kwa club. Hapo ukijua kazi yako ni moja na moja tu.
Uko serious? You don't believe you can even still find someone in a club. Na hata first date mko nayo Martell, lakini bado upate vibe yake uko like, hey, this shorty, there's something different.
There's something
Because people go to club for different reasons.
I was teaching in a video explaining women misjudge us a lot. Now there's nothing as bad as being straightforward.
Uh-huh.
Mwanamke anakuambia tell me what you want.
So you tell her.
But this is the problem, Obinna. We don't know what we want.
Sema you don't know.
No, wait,
Me, I know exactly what I want.
let me explain.
And when I see a shorty, I also go like, hey, what's up, shorty?
Let me explain what I mean by we don't know what we want.
Eh.
Men who are outside there, or maybe yourself, we've been in situations where unachukua msichana and purposely nilitaka tu nikule ni shike njia yangu. That was my intention. Then una end up umekawia kidogo. Tena ukawie, I end up kwa baby mama. Sijui kama unanielewa.
Nakupata.
Aya, kuna mwingine you have all the intentions of being serious with. Sitaki kucheza na wewe, I want to keep you to be mine. When you start, roho tu itaki. Intentions zilikuwa sawa, but things just...
Yeah, unapata kidogo mwendani.
So when I promise you that I want you for the long haul, and you ask me what do you want, I know what I want, but it might not end up. Yes, enda hivyo.
Mambo ni mingi. Things happen. And also you realize most baby mamas are normally not intention of the baby daddy.
Inakuanga ya the woman.
No. Life happens. You're with this chick, you guys having a good time, kidogo anakuambia, hey, man, niko na ball. Uko zile, eh?
Umesahau last show hapa nilikwambia mtu nilikuwa na date alikuwa na mimba ya previous relationship. Na kwanza anaruka ati yako anajua. But believe it or not, women act like they know things, but these women do not know the fathers of their children.
They know.
They don't know.
They know the fathers of their children.
Wanasemanga ati wamehesabu cycle. Women hawajuangi. Wanasema ati oh, lie detector ya wanaume, but story ya DNA ikitokea ni wanawake wanga kutoka mbio. But a lot of I have had a testimony from a girl saying hakuwa anajua baba ya mtoto ni nani.
No, there are few bad seeds.
Majority.
Majority know, bro. And majority of women, before they get pregnant for you, they know.
Ba.
Anasema huyu Ciggie huyu, ngoja.
Unafikirianga tu ati oh, hey.
Bana, hao wanawake.
You see the way for men, us, we get accidental babies.
No.
The one for me, I knew you're safe, ni nini. Most ladies, ati, oh my God, I didn't know. Trust me, bro, she knew. And kama hataki ball yako, aya, ngoja, uko na mtoi? But ulitaka.
Jibu swali, ulitaka?
Anasema alitaka.
Alitaka.
Most ladies, bro, they will want, they'll say, me at this age and at this age, I'll want.
Before nipigwe vita na watu, the decision of wearing a condom is usually the man's.
Yeah. That is very true.
Unaona?
I agree with you.
Hapo inakuanga mwanaume.
Yes.
So mimba saa zingine bwana, hujaekelewa mimba na ulitumia CD.
Listen, if you are with someone, we both know the reality of the story is this. When you're with someone for a continuous time, you guys, let's say smash for 3-4 times, majority of people normally stop using protection. When now you build the trust. Sometimes you're even with someone for 6 months, even 1 year, even 2 years. By the time it gets there, unajua ni demu yako, watu wanasahau story ya protection because now you trust them. But it does not mean you're ready for a child. But then when they look at you, they see potential. They're like, say, atakam could grow into something. Ama, I'd want a child that looks like this. Ama is the right age for me. Most of the time, this one, you can take it to the bank, and I'm saying it without fear of doubt of anything that they would say. Most of the time when a woman gets pregnant is normally beneficial to them. Most. Anasema, mimi ningetaka nishike ball, sasa niko 24. Sitaki nishike ball baadaye mtoto apate nikiwa mzee nishinde kulea mtoi. Nataka nishike tena ball ingine hawa watoto wa grow pamoja. That has been done to me. Okay, so I'm talking from, yes, it has been done to me.
I have friends who do that too.
And later I was given information. I was told, oh, by the way, with the best friend, nani alisema yeye alikuwa anataka hii na hii ifanyike like this and like this and like that. Na mimi sikuwa rada.
It was done to me too. It was done to me too.
Yes, but oh, it was done to you as well. Exactly. So most men, hao walikuwa zile, I trust you, you're safe. Bro, personally, I've even told someone, listen, I don't want a child now. I don't want any other child. I'm okay and everything. This person still went and got pregnant. I didn't even know.
Pull out game.
No, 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 no. I've told you, when you're with someone for a period of time, there's a couple of things that happen. This particular person even removed the handbrake.
Without your knowledge.
Because I put handbrake. Yes. And I put handbrake. Removed handbrake. Later, una realize, kuna mtoto alizaliwa.
Oh, hakukwambia?
For 9 months. Bro, you had no idea. Until mtoto amezaliwa, mtoto anafika kitu 3 months, una realize, wait a minute. Na tena unapata from other sources. Tell me that is not betrayal. Now there's a child that you are not in the child's life for 9 months plus 3 months after.
You have to build affection for this human being.
Now, the mother, will you still feel affectionate towards the mother?
Mm-mm.
You feel betrayed. Now she's the enemy, but there's a child involved. So you have to be in the child's life by force, by fire, because it's your child. But how do you look at this person again?
But how do you build affection for this?
You can't build affection for the mother. You build affection for the child.
No, for the over the time. Because umeletewa complete human being, love it.
Because when you hang with the child, you brought a complete human being, but the more you hang around someone or something, you become familiar. Then pole pole inaanza kugrow. But all the time you'll be looking at the person, you're just like, you are such a traitor. Because I told you, and I put a handbrake, and I trusted you. But you made a decision for you that I'm bearing the consequences. Because now I have to take care of your child. And in extension, you. So majority of men here are going through the same situation. Majority. Wanakwanga hivi, anakaa chini anaambiwa, maze Ciggie, unajua nimemiss period zangu.
Nikairudi hii show tena nitakupigia story similar.
Tunaipiga saa hizi.
Hatupigi hiyo story.
Pamela, leta chai.
Hatupigi.
Leta chai.
Leta pombe.
But huyu ni mtu wa pombe.
Leta pombe bana.
Mlete shot, afunguke. Unaipiga hiyo story saa hii.
Tutaona huko mbele. Acha tunika shots tutaongea.
But am I making sense?
Yeah, it happens.
Majority, you see, that's why I always tell people, I always tell ladies, before you get pregnant, be sure you're ready mentally and financially. Because majority of men watarealize them akona ball, wataondokea ngori. Mi siko ready. Then boy ndo anakuwa blamed, but boy yenyewe hakuwa ready.
Cognac yoyote. Cognac, any cognac. Any cognac.
Woi, hata kuleta konyagi.
Cognac ni Martell ama Hennessy.
Si usalimia hata mgeni.
Si ameingia tu na Martell Cognac.
Sasa
Eh.
What's cognac?
naona amevaa mic. Sasa
Poa.
umelewa sasa?
No.
Nataka pombe.
What about if I give you soft drinks?
No.
Huyu si wa soft drinks.
Coca-Cola.
Na hapa wewe usikia hapa I have a drinking problem.
Huyu si wa soft drinks.
Okay.
Ah.
He has a drinking problem. So, Pamela, listen, Konya.
Yes?
Poleni maze, nikiongea sana kanarudi, the throat is still not throating. Cognac. Inge mano.
Cognac. Si nitaenda tu cognac.
Wapi Omosh? Ama Kale?
Grace ndo alisort last time.
Grace, cognac. Double shot ya kitu ya cognac ndio afunguke atupatie story yake ya
Double shot ya kitu.
Okay.
ehe. So you are telling me ehe, what happened to you?
Ah, no, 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 hiyo tutafika.
Wacha kukuanga hivyo.
Ah, hiyo tutafika tu.
Wewe pia unaribingi story saa ingine. When the vibe is vibing. Oh.
Yako ikuwa baya sana.
Sikia hii comment.
Kwani umalizi chakula?
Ati men poleni maze, poleni poleni. I need water. Ambia nani saidia na maji. No, baridi tu ile room temperature. Ati but men don't be selfish. Mbona umwekee handbrake na hataki?
Jibu hiyo swali ni yako.
No, it's a conversation you guys had. You know, this is what I always say. Any family planning method that you use with your partner is a conversation. You know why? There are ladies who have hormonal
Reactions to
reactions to either handbrake. Mwingine kuna ile injection na but tena kuna ile coil yenye si hormonal.
coil, kuna ya coil, kuna morning pill.
Kuna morning pill but kuna ile daily pill. Morning pill hiyo ni nini once a year. Mwache kutumia nini ati kila asubuhi mwa, kila asubuhi ita backfire. So ni once a year but kuna ile ya everyday, kuna ma injection, kuna withdrawal, kuna kondiko, ziko mingi but you'll agree.
Withdrawal iko sawa.
But hata hiyo sometimes hujapata mtu anakupiga lock, unakuja unakuja unateremuka ile mteremko ya mahiu mahiu, ndio ile unaona, ndio ile bump, unaenda kutoka hivi anakupiga lock na mguu, hauendi mahali na nakushika na nakaza ni kama, alafu anaanza kupiga sauti zingine huko zile, okay, alright, unashtukia umegonga bump na ukaanguka na tela huko ndani.
Naona umekuwa kwa hii field.
Kwani watoto wangu walinyesha na mvua?
Ndio sasa, ndio sasa. Naona uko poa na
So kuna pia hiyo, so huwezi, you can't really bank on ati pull out. You can bank on kondiko. However, hata dem yako bro, ukikuwa naye one year na unatumia kondiko every day, atakwambia rada, kwani uni trust? Au ndio wanasemanga?
Ah, si nimekwambia decision naonga mwanaume. Wenye unaamua ndio wanakubali. Ni wachache sana wanakulazimisha.
Ah, moja kutana na Wakamba.
Wakamba. Wakamba wanasema nini? Experience yako, hebu share experience.
Ha! Utajitolea tu mwenyewe.
Utajitolea mwenyewe.
Sikia, hata mtu amesema Wakamba in the building, Obinna alipigwa lock mbaya.
Lakini Wakamba ni ukweli wanapenda hiyo story. Hawa watu Wakisii wanaume.
Wakamba na Wakisii. Ah.
Wanawake pia? Hapana, hapana.
Hoja kutana Kerubo wewe. Kemunto.
Hao
Mora. Nyaboke.
hawashindi Wakamba.
Nimesema Wakamba na Wakisii, sijasema wanashinda na Wajaluo.
Wakisii.
Oh, na Waluhya.
Wajaluo na Waluhya.
Woo!
Hizo tribes nne.
Waluhya, Wasapere weshashigana. Is there financial value?
Wataita pia wajaachwa nyuma.
No, Wataita sawa na kwa kidogo na decorum kidogo wanaweza kukunini polepole, lakini pia wakishika barabara hivi. Hey! Nimekuwa na Mtaita moja hapa ni Mgiriama, si ndio? Ametoka hapa huyu
Oh, Kadzo.
Kadzo. Amenipeleka hivi, hawa watu wote wameshindwa kusimama.
Nilikuwa nasikia
Anatuambia vitu, oh, nakudekeza na kufanyia nini? Wele, tuko hapa. Kidogo hii meza ilikuwa inanuka tu hivi. Mimi naona meza ina move, niko zile, najifanya nacheka, kumbe I'm pressing down the table. I could have broken these glasses. Nisukuma meza huko. Mambo ilikuwa ni live.
Si mbaya.
Ciggie.
Nataka tuongee about last time tuliguzia kitu about cheating in relationship. Na nakumbuka toka tuambia ule dem mwenye alishikanga ball na baadaye ndiye anazaa mtoto sijui mzungu. Na nakumbuka kuna siku alikuwa anachukua bwanake airport and the whole story. So I'm just checking. Cheating tactics zimechange tena kwa clubs. Kuna zingine mpya mpya zimekam.
Acha tutumie story yangu kwanza. Acha tutumie story.
Oh, okay.
90% of people cheat. Niko sure wewe pia umecheat mara kaa 50.
Mi si cheatingi.
Umecheat mara kaa 50 hivi.
Mi si cheating. Mara 50 kwani una cheat aje wewe pia?
Sio ati umecheat mara 50 na
Huyo mwenye anacheka ni kama ako na agenda.
wewe mwenye ako hapa anajua.
Kwani tumecheat na yeye?
Obinna, umecheat, si ndio?
Hapana.
Obinna bana, wewe ni mmoja.
Wewe ndio umetoka kuambia wanaume kwa post uruke ngori usi accept. Si wewe ndio umesema?
Sasa sisemi umecheat kwa relationship yako gani?
Ah, wewe umesema wanaume waruke ngori. Mimi sijai cheat.
Haya, acha sasa tuongee.
Ongea na Korir. Korir, wewe ni cheater.
Kore, si wewe umecheat.
Korir amekubali.
Wewe nyinyi WhatsApp group moja tu. Nyinyi WhatsApp group moja alishasema.
Oh, no, Kevo, tumia Kevo.
Huyu ni anakaa wa mangano.
No, Korir anakaa loyal. Ule anaitwa Kevo kwanza ni wa Kibera.
Nimeona dread. Sasa wacha niongee juu ya relationship moja yenye nilicheat.
Aha.
Alafu msichana niko na yeye mwenye ako na mtu pia. Unaelewa?
Uko na msichana ako na mtu.
Ako na mtu. Nao hao wanawake sijui wanatafutanga nini. Huyu mtu amempea kila kitu mpaka anakuexplainia venye iPhone yake ni huyu mtu amenunua nyumba, yeye ndio amenunua.
Amenunuliwa nyumba.
Amenunua nyumba bwana.
Na wewe unaipiga.
Wewe si ungoje. Mimi hata nia yangu iko nia yangu hata haikuwa kupita na hiyo kitu.
Sawa sawa, caretaker.
Haikuwa.
On yako ilikuwa kwa budu.
Mimi nilikuwa tu zangu. Mimi tu nilikuwa zangu. Najaribu sana kuavoid wasichana wenye ni type yangu kama marafiki.
Type yako ni gani?
Sasa
Tunataka tu kujua kama umetembea na type yako leo ama.
wewe sikia hiyo story na kuorganizia hiyo ni yako. Sasa tuseme kesho asubuhi. Ilikuwa asubuhi ama usiku. Mtu alipigiwa simu hakushika. Ndio, that's why ninaelewa in marriage ama relationships mbona watu wakisikia ushiki simu wanashangaa. Mimi naweza shika simu nikikuwa in the middle. I can pause and pick the calls.
Ah.
I've done that countless times.
Wewe.
Mostly business.
Ati one two pause. Hello.
Mostly business.
Saa na cameo show ni pesa ngapi?
People really get offended, but kama ni biashara, wala nitapause. I've lost business before by call back after 10 minutes wamepatia my competitor. So I'll pause and take the phone call. So I'm not talking that I paused during I
Egonga.
My God, sio? Acha niendelee. Hii ni story moja, si story 10.
Okay.
Yako ni 50. Sasa
Wow.
hakushika. Na aliangalia akaona ni mtu wake na kufanya nini?
Ule wa mkununulia simu na nyumba.
Hakushika. Hey, hapa mimi siwezi enda.
Na sasa mko wapi? Kwa hiyo nyumba na hiyo.
Hey, I cannot.
Oh, mko kwa Airbnb.
Mimi sipendangi Airbnb.
Uende kwa nyumba, uendangi Airbnb?
Napendanga mahoteli.
Unaenda mahoteli?
Airbnb ni ya watu wa mbogi, mara ujipikie. Mimi napenda room service. Sasa si alilenga. Akapigiwa ya pili, alishika akaanza kuongea. Akaulizwa mbona ushiki simu? Juu asiposhika simu huwa ana call back in 2 minutes. I am call after around 15. So mimi ninaoga. Unaona? Sasa nitakwambia vile nilitoka kwa hiyo bafu. Anaongea na mtu wake na anasema, "Babe, I was bathing." Huh? Alafu anaendelea, "If you think I'm lying to you, you just video call me.
Champagne shower.
If you think I'm lying to you, video call me."
Yo! Yo, I'm right here.
Kama ukijua yuko kwake. Alafu mimi nimetoka na sabuni, nimekuja nika pause na mwangalia zile za my woman tells me the exact thing I'm hearing you tell your man. Siko unanielewa?
You'll believe it.
Bafu, video call me if you think I'm lying. Okay, a friend of mine, acha tu nitaje jina yake, anaitwa Ronnie.
It's called guilt tripping.
Alinifunza, he had some issues with his marriage.
Alinifunza if your person ever tells you wako na mashida, wako na shida.
Marafiki zako wako na mashida. Birds of a feather. Clearly.
Na wote wameoa, wote wameoa, mimi ndio nimebaki.
Ai, we tu ndio uko huku.
Na wako na mashida mpaka
Unatembea tu na demu ya Obinna.
natembea tu na demu ya Obinna. Na wewe pia niliona unatembea na wenyewe.
Wewe!
Sasa nimeshangaa Rooney aliniexplainia, if your person ever tells you, you can confirm if you want, my dear, confirm.
Confirm. Amen.
Kama huyu mwanaume ange video call huyu msichana,
Shikilia. Ah, it's a wrap. Angesema network problem. Bro, when the day you do it. Hata unataka simu angalie. Eh, nataka simu niangalie.
leta niangalie, fungua. Kwani you don't trust me?
No, I don't. Bring the phone.
Fungua.
Yes.
Akifungua utashtuka.
Utatoka mbio.
Bana, kitu ilinipatia nightmares nikirudi. Ilinipatia nightmares.
What do you mean?
The script this girl used to lie to her man was the exact script I'm always given.
Sina toka ni nini? Yeah, guilt trip and blackmail. Oh, dem yako anakufanyanga hivyo?
Hiyo time. Hiyo time. Hiyo time.
Oh, dem yako hiyo time alikuwa anakufanyia hivyo?
Hiyo time. Eh.
Kwani uli trust?
Kwanza nakwambia video call mimi. Kwanza mimi sipendangi relationship ati unapatia rafiki yako aniashue.
The minute rafiki amekuwa introduced, bro, is a scam. Is a Ponzi scheme.
Ati
Hata niko na Ciggie, si bonga na Ciggie. Hey!
ndio hiyo, ndio hiyo.
Si niko na Alisha. Hata muulize. Alisha ni aje? Poa, mambo shem shem.
Ndio hiyo. Tuko hapa tena nini?
Mko wapi? Tuko Habanos.
Namleta mpaka kwako, usijali, huyu ana behave.
Eh. Ana behave, imagine akikunywa, mi niko designated, mi nam drop.
Bana nakwambia wanawake, their friends always know. Acha tupige story ya wanawake kiasi.
Wewe, receipts are coming.
Acha tuongee juu ya men and women sasa.
Okay.
Tuanze from how we were created.
Okay.
Adam was born a human being, as in an adult. Hakupitia process. Sijui kama unaelewa.
Nakupata.
He had
Ilikuwa tu vum.
na akapewa mwanamke.
Let there be. Eh.
Hajafunzwa how to be a husband, how to be a lover, how to be a father.
Ehe. Ehe.
Yani hata mtoto alipewa, yeye ndio baba wa kwanza, zero experience.
Na kwa wanyama wote, name them.
Na nikasema kwa video yangu ingine hapo, women when they are very idle, they get idle mpaka wanaongea na nyoka. An idle woman is very bad. Ati amekaa hivi na asipopata attention yako because you're too busy, ata communicate na any other thing. Communication ndio shida yao ya kwanza. Alafu women are easily swayed, irregardless of any person saying that, oh, me I'm different. Fuck that. Ati me I'm different. A woman, hata Eve, Adam was just wandering mahali anatembea uchi.
Naming animals.
Amekaa tu baadaye anatembea uchi ana bask.
You are called a dick dick.
Bibi yake ameenda kupiga story na nyoka mahali wanapanga vitu.
No, nyoka, how you? Do you like the bush?
There's a friend of mine alisema, there's a Luo saying that says, when I get you with my wife, I will beat you up, slap my wife and tell her usirudie tena. Then I asked him why. He's a 50-year-old man. Akaniambia, it's because women can be deceived. They can be deceived.
Okay.
Yani hakuwa hata na hiyo nia. Afu kitu kidogo funny itamchizisha.
You change mind.
Aenda hapa amepeana kitu hata yeye hakuwa na intention ya kufanya nini. So kwa hizi ndo wanasema if you want a happy marriage, stay away from her and we stay away from me. Bana, kuna kitu kama hiyo. Nilikwambia me I need updates. I need updates because unaweza kusema aje ati I trust you. I trust you, umeenda team building Naivasha.
Kwanza, bro, let's talk about team building and colleagues.
Hebu ongea juu ya colleagues and colleagues kwa ndoa.
Class, pay close attention because things are a little bit about to get a little bit graphic. The minute your wife goes for team building in Naivasha, Nakuru, whatever,
Anywhere, hata ikue bora analala nje.
bora analala nje with the colleagues are going for team building, specifically team building. So the activities that are normally in team building, they normally pair people. In the office, everybody normally has been paired. Kuna office girlfriend na office wife ama office boyfriend ama husband.
So when they go there and they know, the colleagues know huyu anakuanga dem ya huyu ama anakuanga cozy. Kuna aka kamchezo ka balloon.
Nimeona hiyo mchezo.
Unaweka mtu anakuja anaipasua pep. Umejua kwa kamchezo ka balloon?
Unajua mchezo eh.
Kuna aka kamchezo kengine ka unafungiwa ka kijiti hapa, wanaweka kijiti kando ya thighs, alafu ule anasema na kitu, alafu anakuja na ka kijiti, alafu anaingiza hapo kwa glass.
Anaingiza kwa glass hapa kwa space yoyote.
Ehe. Alafu kuna aka kingine kakubeba nini na mdomo hivi, mna ka mdomo huku na huu mdomo huku hivi, alafu inakaa ina balance ikihata hivi.
Ndio hiyo sasa.
Kuna aka karatasi kanadropiwa, alafu mushike karatasi.
So inadropiwa mu.
Hapo ndo inaanzianga. Kuna ya kubebana. Horseback race, beba mtu nini ameshika akademi yako, wanafanya race. My friend,
You know, hizo team building only single girls should go.
wakimaliza team building, huh?
Okay, wewe utakubali bibi aende team building?
No, hell no.
Aende akiendanga.
We tembea ukitembea nani. You know, there are some decisions by there sometimes. I'll speak for men. Sometimes we refuse for our shorties to do a few things, not because we don't trust you, because we don't trust the men around you. Mwanaume Ciggie anaambianga demu yake ati ulikuwa unafanya nini na Obinna? Ati oh, tulikuwa na chill tu wale samaki samaki. Obinna akifanya Obinna Show Live nini, tuna chill, na anafanya show na chill and everything. Amwambie, babe, unajua Obinna anakutakanga because Ciggie ashaona. Unajua Obinna anakutakanga, Obinna ifisi. Ai babe.
Mwanaume anaoa, Obinna is like a brother to me.
Obinna. Obinna of all the people.
Ah, nimefriend zone huyo mtu hata siwezi.
Guy. Imagine Obinna hata hajai niomba.
Sikia, sikia, sikia ingine ya uongo. I even know the girlfriend. Ha, like that's going to stop Obinna.
Hati Korir guy. Haki venye Korir ameshikanga Yesu.
We, you are overthinking. You are overthinking.
Aki baby overthinking surely Korir. Aki baby hata kama dunia imeisha guy. Korir. So naambia
Hata wanaume waishi kwa hii dunia.
unamwangalia unaambia babe, Korir anakutaka na anakupangia.
Umeona video nasema wanaume wafanyangi wasichana favor bure. Wewe unaishi Roysambu, yeye anaishi Syokimau, ati anakudropingi tu.
No babe, tumetoka na Korir job, akani drop juu ameniambia yeye anaenda Thika, lakini kwanza ni drop hapa Ronga because now you know tulikuwa tumebaki, so ameni drop halafu anaenda Thika. Na kwanza he's even married.
Unajua wewe utaangalia ati huyu mwanaume alikuleta Rongai na anaenda Thika. Yeye hawezi ona. Ama wanaonanga na wanajifanya.
No, first of all wewe unajiuliza, wewe unaweza drop dem Rongai na unaenda Thika?
There is only one reason is a drop msichana Rongai. There is only one reason.
Ati sasa umchukue yeye. Anaishi wapi?
Anaishi wapi?
Tuseme anaishi Thika Road.
Anaishi Kileleshwa.
Yeah, but Thika Road for the context. Then unaishi side ya Waiyaki Way. So utoke hapa, umdrop Thika Road, tuseme Roysambu Mirema ama somewhere, then you come and go all the way to Uthiru because she's your friend.
Because you are a brother to her.
You are a brother to her because you care, you are a gentleman.
Na mtapigana kwa hiyo nyumba ukiexplainia mtu wako ati huyu mtu anitaki.
Madema waonangi ama ni kutubeba ufala?
Wanaonanga, wanaonanga.
Wanatubeba ufala.
Because si kama Obinna ako na gari, Korir ako na gari. Mbona huyu Korir asimdrop? Mbona wewe ndio unamdrop drop wewe? Wanaonanga wanajifanya tu.
Kuna best yangu bro, ako in the media space. Niliwahi muita nikamwambia tuko na interview, akanambia sahi they're in a good place. They are co-parenting peacefully. This guy had a very toxic wife, eh? Dem alikuwa anaenda club, anabebwa na msee kutoka club, analetwa mpaka home. Wanapaki njia hao ni gari ndio hii, ndo mlango ndio hii. Anakuliwa hapa kwa gari. Alafu anatoka na anaingia kwa hao.
Huyu dem anatoka niingia kwa hao.
Nani wife yake? Anakuliwa hapa kwa gari kwa mlango. Mpaka Charlie anatoka anaona ndio hii, ndio hii gari na
Inatingika.
gari ndio hii. Inatingika ndio hawa because unaweza ona venye kale kajasho kana kuanga kwa gari nini.
From experience.
Unaona ndio hii Titanic hii.
From experience.
No, si nimewatch movie ya Titanic.
Hapana, Titanic hainanga steam na kulana kwa gari.
Mimi sifanyangi hizo Titanic inakuanga.
Umejuaje kuna steam kwa gari? Saa zile lakini umejuaje hiyo mwezi?
Si wanakuanga ndani ya gari. Si ilikuwa wao huja watch Titanic?
Lakini ulisema usikubali. Mimi sitawatch Titanic.
Okay, so wanakuanga ndani ya gari na udem.
So the husband is aware.
Of udem ama Titanic.
Eh. The husband is aware bibi yake anakuliwa kwa hiyo gari.
Yes, but there's nothing he can do. Na dem alikuwa anaambia mazee, hakuna kitu unaweza. It was bad.
So
But later they came and separated, but the lady did the guy dirty so many times.
Where did the guy stay in the
It was complicated. The woman was also very physically abusive. The guy is akasofti. They had a child together. The child was small.
GBV, GB, GBV unajua iko hapa nje sana.
Sana.
Most people like advocating for women out here as the weaker gender, as the victims. I try so hard in social media to bring out men as victims. GBV iko gender-based violence.
Iko across the board, iko across the board. We have men who go through it and women who go through it.
Yes, and because of shame na kutukanwa as a weak person, inafanya people don't come out and say it.
Stigma. Yes. Yeah.
But there's a lot of GBV.
It happens a lot. And you see, like this guy's case, there was a small child and the mother was an absentee mother.
One question. The woman drinks.
Yes.
Ah, unakumbuka nikisema watu wanakunywa, strongly against it.
Ulisema number one, dem mwenye si wife material kama anakunywa, huyo si wife material.
Out. Hapa we date tu, but don't marry.
Don't marry dem anakunywa. Dem anavuta ndukulu, kibangi, kiboza, kiforeign.
Unajua kama anavuta solo unaweza navigate against it. But into
Yeah, marriage. Unaweza marry dem anavuta bangi, anakwambia no, mi lazima nipige kitu ndio kichwa hii. Mpaka anawakisha kimoja ukia.
Yeah, I can't talk so much about weed.
Mpaka anaishika hivi.
I can't talk so much about weed.
Anaipigia hapa.
Umegundua watu wa weed sana hawapendi pombe.
Doesn't matter. Just answer the question yes or no. Dem anapiga bangi.
Wewe unaonaje, unaweza oa bibi anavuta?
Bangi? No.
Hata sigara.
No. Because nakukiss aje.
Ndio nashangaa nicotine na tobacco.
Yeah. No, ladies, by the way, it's not that I mind you smoking. Do your thing. But how will I kiss you? Why will I inconvenience myself? Na kamukiza alafu na taste kale kasigara kame nini kamelala kwa maji. Na taste yeah. Una taste ka Bob Marley.
Aya, tuendelee list.
Shisha.
Shisha si mbaya, inapoteanga kwa kichwa in 5-10 minutes.
Ah. So dem anavuta shisha, wife material.
Rush yake hiyo unaweza oa.
Oh, huyo unaweza oa.
Hiyo unaweza oa. Lakini hizo vitu zenye zinaenda na akili yako, akuklabu hapana.
Kuklabu. Kama dem anasema, no babe, I just go to dance. Me, I just dance. I don't even dance with men.
Juzi nimekaa tu nje ya club. Nje tu.
Unafanya nini nje ya club?
I was contemplating if I can get in.
Okay.
I was trying to think if I can get in. Pia sitaka kuja nikunywe solo. So I'm trying to look for one of my idle friends. You know how idle you are.
Sema tu pato.
You know how idle you are when mtu anakupigia.
Yeah.
Wewe uko wapi? Kwani umelala unaweza toka? Ah, next. So I'm still contemplating. Na unajua sasa ni saa 8.
Yeah.
Sasa ni saa 8 wanashangaa. Ah, hii ni saa ngapi ungesema mapema. But men wanatokanga, wasichana ndio ngumu kuwa recruit your time.
Okay.
When you sit outside the club for 1 hour, especially kwa entrance hapo, aki vitu utaona. And you know my town is a very small town. Kisumu is a very, very small town.
Yeah.
If you grew up there, you know 70% of the people in the club. If you've grown there, you know 60% of marriages, 60% of exes. The rotation is alarming. Hata before mtu aoe, mnajua last 8 boyfriends or girlfriends. So unaangalia mtu wa nani na unaona anatoka na nani. Alafu at 3:30 in the morning, people lose their mind so much. PDA, unajua PDA, public display of affection.
Kulambana.
It leaves your mind. Mtu tu anajua huyu mtu ako married. Wanaanza tu kumunju hapo. Hapo tu mbele. Mpaka rafiki yake ndo anamkataza, we utaonekana, utaonekana.
BF.
Ukikaa facing the entrance of the club hivi at 3 a.m. and you see how nobody is leaving the club alone. Alone. Ati mtu tu anatoka peke yake. The pairing, 2 ama 4 people, 2, 4, 6, zenye wanatoka.
Mpaka 6. God damn. What are you guys doing nowadays?
Wanatokanga 2, 2, 2. Lazima wako kwa group moja, mmoja bakingi hanging. Moja baki hanging. Wanaweza kuwa 4 girls, I mean two girls, 2 boys, 1 hanging person. Unfortunate person. Unaona? But the rate at which watu wanatoka kwa club pamoja. Hata mtu akiamua anakudrop. Umesema kuna Titanic nje ya nyumba. Titanic inafanyikanga sana. Watu wanakulananga kwa parking ya clubs huko. Msichana mwenye anaenda club Hapana, mimi ninaiangalia hivi, wasikose kuja event zangu because ninasema hivi.
Wanakwambia, "Babe, si nimeenda na nimerudi. Babe."
Sijaachia huyo mtu, nimerudi nayo.
No, si ati nimeachia. No, they don't want to tell you anything has happened because ameenda nako ka short dress na unajua hajavaa anything inside. So akikalia hivi, amekalia ha.
Ama alitoka hata alitoka nayo lakini amerudi haiko, anakuambia aliitumia ka toilet paper.
Yeah. Ndio hiyo. So ameenda hivyo, anakwambia, "But babe, si nimeenda na nikarudi."
Shida.
But between time ameingia club saa 4 na amerudi saa 10 asubuhi. A lot can happen. Hata kwa washroom ya club.
We jaribu kuomba namba uone kama utanyimwa. Mpaka unashangaa why is someone in a very serious relationship giving out the number.
Kwanza hao ndio wanakuletea, wanakwambia, "Rada. So we ulisema utaki story zangu, like uko na chali.
Ulichukua simu ya namba yangu kujaza simu.
Wachana na ule chali, chali yangu hayuko hapa. Mbona unaongea story za watu wa wako?"
Ndoa tu ina exist na submission.
So does true love really exist?
Yes, true love exists. Love is so beautiful. And extremely, yes, I've experienced it.
Have you experienced true love?
And it's very bitter towards the end.
Oh, it ended. What did you do?
Nimeachwa kweli, hebu let me think. I have no records of that. Normally mimi ndo napenda kutoka. Where have you experienced love? Leo tunashare story na wewe.
Yeah.
More than once?
Yeah.
Can a man be in love with more than one woman?
Yeah.
Two?
Yeah, you can even be in love with five women. It depends on what you love in them. This is what I mean.
Wanasema,
You love this lady, but her vibe. Okay? This one you love the fire. This one you love her intellect. Kuna demu kanga naye anakupea tu stories zingine, yani mpaka zile huyu unaweza mconsult. Oh, kuna kaka biashara nilikuwa nataka. Lakini you just love that. It does not mean that you are sexually attracted to them. Because love is a general term. Okay? The same way a man can be sexually attracted to 50 women and not love any of them. Like, oh, ndiye nimpenda, hey, figure huyu, hey, nimpenda huyu.
Even after sleeping with all 50 of them.
Yeah, bado kwa tu zile, bado, because bado there are some men who are lost. They're trying to find something and they're not finding it. Some men are finding their exes in the present ones I can't find.
Unajua kuna watu hawajui hata type yao. Wewe nadhani najua type yako.
Exactly. Na pia kuna tu wale pia ni malaya tu. Yeah. So mtu pia aseme, yeah, kuna tu ule mwenye yeye pia aseme ati ajui type yake.
Anything goes.
Kuna yeye tu ni ya shawo tu pia iko. And it also cuts across. Also in the women, kuna tu ule dem mwenye yeye pia ni ya shawo tu. Leo ni akona Ciggie, kesho akona Obinna, kesho kutwa ni Corinne.
Mimi
Hana type, hana whatever, na everything goes and she does not even care.
nilidiscover type yangu saa ile nilikuwa na mtu staki.
Life is for the living.
No offense, lakini huge women. No, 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 no.
You don't like huge women?
I don't.
Why?
I had to be with one to know that I do not. Unajua,
Kama Ciggie wewe hutaki huge women. Sasa utaachia nani, Corinne?
sasa huge women sasa ni wewe sasa. Si wewe unapenda hizo?
Oh, me, I like huge women.
I think so.
Oh, you think you don't know?
I'm not sure.
Ah.
Am I close to the truth?
No.
So unaona, in the past when I was still trying to discover my type, anything.
Kenda ngangana na trailer.
Sasa it has a nice face. Unajua mimi first thing ni a nice face.
Yeah, inaitwanga body kit. Body kit ya huge women. Mwah. Unajua wanakuanga kwanza ye na hu na hu.
Hii meza isi, hii meza isi, okay.
Alafu wanakuwa na furaha all the time. No, hii meza iko safe. Wanakuwa na furaha all the time. You know the advantage of huge women? Hawana hasira za dem maslim. Kidem kislim unasikia amekumwagia tu soda for no reason.
Go.
Kidem ki nini?
Sasa mimi niligundua during action, I have to negotiate with you because I can't move you.
Oh.
Alafu akikataa, amekataa.
Unasema ni deadlift.
Mimi hata I don't even like conversations during such activities.
Wewe unataka tu kuinua watu.
I would like to just, but sasa if I try, then I can't, then I tell you, hey, I need you to.
Sure.
Then you tell me, no, mi sipendangi hiyo.
Wewe!
Then mimi nikwambia, mi napendanga. Then like,
Anakwambia, yo, you take what you get.
but, we'd rather stop here kama that's what now nakuambia.
So unawacha katikati?
Now even ukijaribu the tonnage. So you just have to hapana.
Hakisi.
Niliaitoka hapo. Hii ni kitabu. Niliaitoka hapo nikisema hapo asirudi tena.
Of course.
And anyone looking similar to that situation.
Mombasa sirudi tena.
Ah, sirudi.
Mombasa sirudi. That's why you need to work out, bro. Flip, a man. Akweli, oh, wait a minute. I'm na wewe kama kabuda lakini ameni flip ka pancake.
Ah, lakini kuna wenye waflipiki bana.
Msukume anguke huko kanda bed. Kudili na anguka kama amekuwekea position nadai.
Kuna wenye kwanza akikaza hivi, hiyo flipping ni mtu amekubali. Kaa anatoshana hivi. Akiweka guard hivi, akikuwekea jeki hivi bana, you just have to eat what you serve. I don't want that life.
Okay, so now you go for skinny women.
Ah, skinny women are my thing.
Or they're your thing, eh? Good for you.
Nimekuachia hizo ndio tusipigane kwa uwanja.
Good, good. I'll hold down the fort.
You know now me I can hang out with you because we will not fight for the same attention.
I'll represent. Yeah, that's true. That's true. Yeah, I find slim women a bit dramatic. Yeah, and also I find them a bit quick to anger. Kwanza tufupi. Tudem tufupi.
Wako na maneno mingi.
Ha! Hasira. Juu hata time anafikiria tu unamuonea na hata haumuoni. All the time tu, oh, is it because I'm sure? Is it because unataka kimutu kinajiamini. Unajua mademu wa huge hata akipotea kwa club, unapata hapo nje kula smoky.
Njaa.
Wala hajaenda mahali. Madem slim amepotea 5 minutes, alishaenda kwa gari, ashaenda kwa gari ishachangamukiwa na amerudi na amekaa ni kama kuna kitu kimefanyika.
Akarudi na mimba.
Juu unajua kienda pale, unajua yule msana anabeba hivi. Hata the car does not move.
Na hata sweat, hakuna Titanic hit kwa gari.
Exactly my point. Alafu mademu slim wanakuanga na Bermuda Triangle.
Serious.
Hubui. Okay, moving on swiftly. Now, where were we? We are going for short commercial break. Wacha mumarinate, but simejua kitu nimesema ni ukweli. Yeah, we're going for a short commercial break. We're gonna be right back. But for now, let's talk about Mr. Frames Kenya. I want you to have amazing walls. Nyumba yako iwache kukaa vile inataka. Tengeneza wall unit that you're looking for. And then after that one, let's also talk about Gold Child Media Institute. See you in a bit. Welcome to Gold Child Media Institute, where talent meets opportunity. This is the place where your media dreams come alive. And guess what? We've got something for everyone. Do you love the camera? We offer videography and photography classes. Action! Shoot! Take Jesus. E. Nimepiga nani picha? And for those who love music production, yes, we have the course. Mpaka wale wa chiki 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 chiki, anguka, eh. Sound and graphic design. And trust me, this is just the start. We offer so much more. Over here at Gold Child, it's all practical learning, no boring theory. Basically, here at Gold Child Media Institute, we prepare you with the real skills for you to thrive in the real world.
At Gold Child, I feel like a pro already.
Enroll today by dialing the number on the screen and find us in Nairobi, Development House 11.
Ashani text, kumbe hauna bibi, at least nimejua.
Nani amekutext hauna bibi?
Huyo mtu mwenye anawatch kwa nyumba huyo.
Ah, demu yako.
Ah, achana na yeye bana, sasa survive.
Bro, wewe ukikam kwa show kila time unakosana na demu yako.
Eh bana.
Anakuwatch amesema huna bibi.
Ati?
So amejam.
Ah, atakuwa tu sawa.
Nataka roho ya huyu jamaa. Roho yake ni baridi.
Ah, atakuwa tu sawa.
Eh.
Sasa nilimwambia ni unfollow. Hiyo venye ananifollow na catch vitu za watu sasa.
So anakufollow na anaona hizo vitu na anacatch emotions na ni hustle.
Alafu ni kwanza nilimblock kila mahali na bado ako na pseudo account anajitafutia tu ma stress tu.
Mangori. Umaishikwa na makosa red handed. Mpaka unaona ndio hii evidence kwa karatasi. Hii hawezi ruka.
Eh, lakini ilikuwa ina make sense venye nilijitetea.
Na bado ukaruka. Eh. Ehe.
Eh, ilikuwa ina make sense.
Ulipata ukidu?
Nilipatwa na ex wangu. Sio na huyu, hiyo relationship yangu na baby mama.
Eh.
Eh.
Alikupata na ex wako.
In fact nilinyang'anya mtu msichana. Nilipata ex wangu kwa club na huyu mwanamume akajaribu ku make sure nimepata attention. Nikamwambia unajua nitakunyang'anya huyu msichana. Akadhani ni jokes. Nilibeba msichana nikamweka hapo.
Ukatoka na yeye.
Eh, niliona eh.
Alafu dem yako akakupata wapi?
Si huyo msee nimwambia Kisumu ni center. Si huyo msee alimwamsha. Alimwambia bwana, nimelewesha malaya afu bwana yako anakuja ananinyang'anya. Huyo msichana hata kuwa malaya, alikuwa msichana mwingine ametoka majuu, tulikuwa tumedate ka 2 3 years hivi. So akakuja home akanipata na yeye, nikamwambia mimi bedha hata hakupata ati nimekula ama nimefanya chochote. Hapana, nimelala, yeye amekaa sitting room. So nilimwambia, by the way, I just took this girl to make a point to that man. Sio ati nilitaka nilibeba nikuje ku, but vita yenye alifungua alinipasulia mpaka TV. Vitu alipasua kwa nyumba yangu ilikuwa mingi sana. From
We mademu wengi wampigana kwa keja yako.
hiyo time alipata access. Hiyo access kwa nyumba yangu ni ngumu sana. Unaingia aje?
Oh.
Eh.
By the story ya madem kupull up bila nini invitation, what do you think about it?
Da, ni mbaya.
Babe, I was in the neighborhood nimekam kusalimia, si dem yako. Asikam?
Hapana, sika.
Eh.
Akupe notification. But akitaka tu kukuja pia akuje.
Na pia ikichemuka ichemuke.
Uke kwa relationship na uko na akili ya I can do without you, mtaenda mbali. Mtaenda. Uone hapa mimi nakwambia hii story nitakuwa tu sawa.
Eh.
Ah, nitakuwa tu sawa. But ukianza kufuatana ati oh, I want to make everything right. Nitakufungulia na kuna mtu.
Ah.
This is my woman, this is my friend. Mbona unashangaa?
Do you see yourself as a family man?
I am a family man.
No, like nasema unaweza kana bibi na watoto.
Eh, naweza lakini natii watu wameoa. Unajua nimeangalia kama mtu unapenda ya ukweli. Ukikaa na yeye 2 weeks non-stop mfululizo hivyo, unajua hata unachoka na yeye. Absence makes the heart grow fonder.
Ai, mi nikikupenda niko na wewe bro.
Full time.
Wallahi, sasa napiga show na umekaa hapa. Tumaliza tunaenda home, kesho unaenda wapi? Okay, mi nafanya hivi, tupatane saa ngapi? Yeah, ati absence. Ati so dem yangu mwenye nimependa ati sijamuona one week ati ndio saa ni the heart grow fonder for angoa.
Usifonda bwana.
Ya ongea fonda moro kanyo bwana. Mi niko na wewe. Hakuna fonda yenye tunafanya hapo.
Eh, lakini ndoa ni moto.
Ndoa ni fire.
Ndoa ni moto.
You don't think you can maintain?
Kama relationships ndio shida huko ndani.
Ni usherati tu mmependa.
Nani huyo?
Usherati tu.
Ah,
So apart from usherati, what else can make ndoa not work?
hebu ngoja, we are on.
Yeah.
Ah, motherfucker, huku niambia hii shit.
Oh, ulifikiria tuko on?
Si tulikuwa commercial break.
Oh, ulikuwa unafikiria bado napiga story?
Eh.
Okay, now we are on.
Aya, sasa uliza maswali. Wapi mtu anirichajie because of your
Kurichajie nini?
Katrina.
Wewe umejua nini ulikuwa unakunywa?
Ah?
Umejua nini ulikuwa unakunywa?
Eh, Hennessy.
Oh, umepiga hivyo ukajua hiyo ni Hennessy.
Ndio nimefikiria sasa hivi kajua ni Hennessy.
How do you know it's Hennessy?
Because I only drink one particular kind of drink.
So ukipiga hivi kwa line.
Najua taste ya Hennessy, Martell na Remy Martin. So Martell is lighter. Hii iko konka, alafu Remy Martin is tastier. By the way, nafaa kukuinvite ukiai safari yako yoyote, safari yako yoyote ikiai kupata tamasha, I mean Eldoret, ukuje tamasha kwa bili yetu.
Wapi?
Najua ukunywi lakini utakuwa na mtu anakunywa unka kumarinate.
So nikuje nikunywe soda kwa bili yako.
Ah, ukitaka pombe ya kumarinate mtu wako,
So nikuje nikunywe pombe kwa bili yako.
ukuja tamasha Eldoret.
So what do I gain by coming there?
If you want to come, if in case you are passing by, you are invited to tamasha on the club's bill.
Oh, okay.
I'm speaking on with no, hii sana hii ni invitation.
No. I can take your my bill. Nilipita hiyo age ya kuambia kuja tutakupea drink.
Bill yako ni ndogo. Bill
Ati kuja tutakupatia drink na chakula na platter.
hii ni ukipita unga kumarinate. Bill yako sio ukunywi pombe.
Na marinate with my own resources.
Hiyo ni invitation, we take it ama decline. Sio unirushie mdomo.
Staki. So what I want is this. June is my birthday month.
June is my birthday month too.
3 clubs.
Nikupe 3 clubs.
So we do with you. So because on the 7th of June, I'm doing my comedy special in Nairobi. Okay. Now the other weekends, apart from 28th June, at a weekday, 15th June, I'm available.
15th June. It's on a Sunday.
Yeah. Sio no nani ako na show yake, Arnold Xavier.
No, we can.
So those, so the 7th, so 14th, then the next one and the next one. So organize 3 clubs, we go, we do the Obinna birthday party, Kisumu edition, Machakos edition, Eldoret edition, whatever edition.
By kesho nitakupatia confirmation.
June, tuende tukate keki na mafans nini na walete do.
Lodwar, huko ni there is a good club in Lodwar called Quitos.
Tuende Lodwar. I really want to go to Lodwar. I really want to go to Lodwar. Nimeambiwa mara mingi, come Lodwar, come Lodwar.
Iko na fan base wazimu.
Bro, Lodwar, mi hupata wasee hapa kutoka Lodwar. Twende Lodwar.
Bas wacha tulock Lodwar, Eldoret, nitakwambia the third club.
Sawa. Tupige tu hii June. Tukimaliza hiyo My Mistakes, tuzunguke na hiyo birthday bash. June babies, Geminis. Unajua sisi watu wa good vibes.
Yako ni June when?
June 6th.
Yeah, June 6th by then iko Dubai.
Yeah.
Yeah, nimeona uko na event ingine yenye sitakuwa Kenya. Nimetamani sana.
On the 7th of June.
Ningetamani sana kukuja huko.
Then kuja hiyo 28th.
Itakuwa wapi?
Men's Mental Health Awareness Walk. Iko Nairobi. It's free event. Wase wakuje tutembee na wanaume. Just to create awareness about the mental health. Last year I did the first one. It's never happened in Africa. So I did the first one last year. This year I'm doing a second one. It's a free event.
Hiyo nitakuja.
Come through, let's walk for men with men. But now before that one, hapa katikati tufanye mambo yetu. Pamela naona ameleta mandazi.
Mbona umenisahau bwana?
Unataka mandazi na Hennessy?
Lete round ya mwisho. Na hii ni nini na chai? Lete hii ya mwisho.
Karibu nishangae unataka kupiga mandazi na Hennessy.
Hiyo sijamaliza, ngoja.
Ah.
We don't waste that shit.
Shiki. Shiki hawa.
Asante. Sasa Hennessy na mandazi ya yeah. Unaelewa wewe inabidi. So Mrs. Obinna.
Mimi sikula mandazi. By the way, ni beautiful leo akai kula mandazi. Huu ni wa pizza. Unataka pizza? Nini? Lobster? Calamari?
Naoma.
Crab?
Mimi na sikulagi hizo vitu.
Mimi sikuulizi. Check tu jamaa.
Nakwambia tu just in case unga kuniofa.
No, which is case? Why would I buy you seafood?
Si nidhani ukitoka huko unarudi hivi kuniofa.
No, why would I buy you seafood?
Inaishia maswali inaishia hapo.
Ni huko. Why would I buy you seafood? Wewe kula mandazi bro.
Mimi unaniofa mandazi.
Kama unataka mandazi utembee.
Ah, bwana. I just do drugs. I do alcohol.
Dema kam club umspoil nini nini nini. Akishalewa apige chali yake. Babe, uko wapi nikujie?
Aha. Unamwacha tu achukuliwe.
What do you do?
Mimi namwacha achukuliwe. Unajua watu kama wasichana vitu wanafanyiwa hapa nje wanaanza kusema men are dogs. Men ni wavumilivu. Unaona wewe umeanza na mandazi, umeofa mandazi, ukaamua uende kwa lobster, crabs, unaendelea tu kuvumilia tu. Unaona?
Wallahi.
Unaambiwa no no no. Huyu msichana siku tu huyu mwanaume atampata vizuri, atashika adabu.
Namkula kama hiyo mandazi.
Hata iwas, atapata adabu. Unamwacha aende.
Wanaume saa zingine hata watakangi kufanyia wasichana maneno. Wanaume wanapanga venye huyu msichana anataka kumpeleka sasa road trip. Unawachwa huko. Wasichana wamepelekwa Tanzania na mwanaume akatoka na passport.
Ai.
Hata unyama haikukuwa ati ako na reason ya kutaka kumtesa, lakini akiangalia venye anavumilia ujinga huyu msichana anampitisha. Anasema wacha sasa nilipishe. Sio ati nasema wanawake wafanyiwe hizo vitu. Na pia sio ati nasema wanawake wakunywe pombe za watu kwa club.
Yeah. What you need to say is this. People should know their boundaries. People should state their boundaries, and boundaries should be respected.
They will never learn.
They will with time. Start by talking about it. Umejua vizuri hutaki Obinna, mbona unaenda kula lunch na Obinna? Haya, umejua vizuri huyu dem amekwambia no. Why you forcing her? So boundaries. Me, I know my boundary that, hey, huyu dem amesema no.
Ikae.
Then huyu dem pia amejua boundary yake that, hey, mi sipendi huyu msee pia yako. So tupatane halfway.
Mi nimependa kuchange situations into a positive vibe.
Yeah.
Kama mimi the art of kukatia ama the love for a woman has enabled me in life. Mimi singe Obinna, wanawake wangekuwa huku nje, unge hustle sana kweli. So ukipata tu chakula ulale, jua ishuke asubuhi.
That is true. But hata tungekuwa nafanya Obinna Show live sahi.
Hey, why do we want a good life without sharing it with a woman?
Just for the girl dems. Yeah.
Hey, when I started hustling in life, by the way, it was because of a woman. Not even a woman who I know. Nilitoka aki wanawake. Nimetoka tu nje mimi nakatiana. Sikujua ati hapa nje women look far beyond looks and appearances. Mimi msichana aliniuliza hapa Nairobi, "What do you do?" Nikakumbuka hata kuna kitu nafanya. In fact bado naishi kwetu. Unaona, naishi na wazazi. But msichana wewe hata umaliga ameuliza anafanya nini? Ndio nikagundua guy. Ndio nikagundua guy, kumbe nafaa kufanya kitu. Sijui kama unaelewa. Ndio ikabidi nianze kuhustle.
Nakupata. You are living, your life was okay.
Mi nilikuwa nakula kwetu, naishi kwetu.
Uko tu sawa.
Mi sikujua ati I'm supposed to do something. It is wanting to impress someone that made me
But that someone pushed you to be better.
Penye yako abarikiwe. Alafu there's somebody I dated kitambo, nilinyang'anywa na mama ya huyo msichana because she got a guy with a car. Mimi bado pia nilikuwa naishi kwetu. Akaambia mtoto wake, "This is not a serious person."
But wewe ukijiangalia ulikuwa unaona ukiwa serious.
Mimi hata sikujua nafaa kuwa na hizi vitu, sikuwa najua nafaa kuwa nazo. So venye alafu msichana anakwambia, "I have to listen to my mother. Ameniambia I have to go on a date with this girl." This girl is 19. Hiyo time I think I was 21 or 22. Hapo ndo sasa maisha inaanza kunichapa ya why are you going? Ati sasa nikapia huyu mtu alifanyia mama yangu shopping ingine hapo bana, nilijisukuma huku nje. Motivation by what? Una hizi vitu mbaya wanawake wanafanya, mi niliturn into motivation. Alafu unajua I invested more in myself than them. What men do outside here is invest on women, which is very wrong. Aya, hacha ni explain hivi. A guy who has a saloon car, a middle class person who stays in a two bedroom or one bedroom, when he wants to impress a lady by what he is socially and financially, he'll have to spend so much on average in public ndio msichana aone, amelipa 23,000, huyu mtu ni kaa akona kitu huyu, ni kaa akona pesa huyu. But now you're wasting money of where it's not coming back. I reversed this entire idea when I was very young and decided to invest on myself more. So instead of, I jumped from a saloon car to a Prado. As much as ni ya deni, ni ya deni, ni ya deni, but nimeruka. Alafu nikatoka kwetu nikaingia milimani. Inaitwa, my sister was saying, living beyond your means. Unaona? But you can Wait, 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 wait.
You think that's a good thing.
You can balance living beyond your means by kupunguza expenditure huko niilete hapa.
The expenses.
If I can spend more on paying on a car loan and spend more on a better house, I will use less money To sleep with this girl. She will see the house, she will see the nice car. I don't have to do anything hard. Sijui kama mumeelewa hiyo hesabu yangu. Hujaelewa?
So basically what you're saying in not so many words, people who have better things are given for free. The ones who have lesser things have to pay for it.
I think you're a living testimony of that. You are a living testimony.
Mi usiniweke kwa noma zako.
But my point is, if you invest more in yourself, you use less money to try and impress.
That is true. And also, normally, it's not even use less money trying to impress. If you invest more in yourself, you attract. It's a very simple thing.
In simple statements. Hata sijui mbona nimeongea mingi.
It's a very simple thing because ladies would like a complete project, majority.
Umeimaliza hivyo.
Very few will want to build up a man or build you up or build with you. Majority will go like, chali ya nani anamfanyanga ABCD, mimi nataka huyo chali yake. Si nataka chali kama wake, nataka huyo chali yake.
For the exact expenditure.
Yes. But what they don't know is, if I carry you in my big car, you know it's still my big car.
You will leave, I will carry the next prodigal person up.
Now, let me flip this for the young boys who are working with older women. Bro, huyo mama na waste time yako. Trust me, I've been there. This is what happens. She'll pick you with her big car. You'll go, she'll buy lunch, she'll pay. Probably you'll spend 5,000 in the lunch or less. Okay, on the lunch. Haya, you do a road trip, go to Nanyuki, ama wherever you're going. She'll pay for that hotel, maybe 10 G's, maybe 15, maybe 5. Depends on where you're sleeping. You will perform that night. So you'll earn your keep.
You'll earn your money.
You'll earn your keep, of course.
Utaunganisha round 1 and 2 as 1. Did you understand that?
Ndo hiyo. Stretch it out. Now utaunganisha round 2, 1 and 2 as 1, alafu utazipiga nne. You come back tomorrow. She'll pass by the roadside, she'll buy the vitunguu, the nyanyas for everything for her house. Anaweza kubuyia labda kitunguu na nyanya moja pia uende nayo kwako kwa hiyo bedsitter yako. Then mtakama atakushukisha hapo Zima Manama wherever you live. She'll give you 5,000 or 10,000 shillings as pocket money. She'll go back to her husband or her house and everything, and her life will continue. And she'll be looking for you when she just needs that scratch, when she has that itch. And that's only your use. There is nothing she will do to help you change your life. You will keep hoping and praying ati, oh, unajua hata kama kuni empower. 99% of women don't empower men. However, 99% of men empower women. Leo Ciggie unaweza toka hapa na ucheki dem fulani hata kama ni waitress hapa na ucheki na useme huyu dem anakaa material. Na ubonge nao find out ana live wapi nini na kidogo kidogo umemchange keja, umeleta kile nini, umefurnish nini na umetulia. You have not still decided what you want to do either, but for the next 1 year her life is not going to be the same. And then if she's good, kidogo kidogo unaweza mpatia bola, kaa hapo na mtoi ni nini wako kidogo, before you know what umeenda kwao, umelipa mahari na umepata wife. Unapata Ciggie alioa. Ciggie alioaje? Tulikuwa tumejua Ciggie. But you saw someone and kidogo.
Empowered.
It's very rare for such a situation to happen the other side. Ati kidem kikama hapa kicheki Ciggie ni waiter hapa ama security guard ati nini nini, then achukue Ciggie, then maisha yake change, then bam bam bam, then kidogo Ciggie ameomoka, ame make it. Rarely. It is a very small 1%. So as a boy or as a man,
And hiyo 1% pia watakukumbusha constantly.
I'm getting there. As a boy, as a man, if at all it happens like that, bro, it will take one wrong move for everything to be taken back. Bro, utatolewa manguo kando ya barabara, utanyang'anywa. Unaona hiyo gari una drive yenye ni yake itachukuliwa. Unaona hiyo keja uko ndani utafukuzwa, na itafanywa in the public spectacle na mabeshte zake. Matusi zitafuata, utapigwa, utafanyiwa na watarecord video.
Watarecord video social media.
Yani wewe nimekuweka na unafanya da, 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 da. And everybody will watch and applause and go like, aki wanaume. Yani huyu jaribu kufanyia dem hivyo saizi uone.
Hata wananunulianga wasichana vitu hawasemani.
Yep. A lot of women who are surviving in this Kileleshwa and Kilimani and Lavi that I know, 99% of women are jobless, but they live better lives than I do. They drive bigger cars than I do. Dem anaishi kwao, unaambia hii only 250. Like 250 per month. I'm like, yeah, per month. Dem anaishi hata Karen. And you know she's jobless. Now mwanaume hata I come anywhere and aseme, oh, I'm taking care of this shore, I'm doing whatever, whatever, nothing.
Na probably anamwona once every 3 months because he's also busy, he's a bossy somewhere doing shughulis. Na hata watachana sema, ah, ule dem alistress bwana, nikachana na yeye, hata alibaki na ile nyumba na ile gari na whatever, and life goes on. Because as a man, if you go back to take the stuff you bought, really? Really? Yani amekuja kamnyang'anya simu ati because wameachana. But we dem yako ajaribu kuacha leo na kuacha na simu alikubuyia. Wacha simu, ngodha bro. So as a man, stand on your own, stand on business.
Atakuanika. Invest on you.
I know it will be fun while it lasts. Oh, ameniita na mabeshte yangu ametubuyia tei. Bro, nataka ukae chini na upige hesabu ya the total amount huyo dem amespend kwako, huyo mokoro amespend kwako toka mumeet mpaka saizi. Utaona it makes sense. Then umpata, bro, invest in yourself. Nobody's coming to save you. Ati oh, huyu mama ndiye atakuwa. There are a few good ones though. Si ati watakupatia do, wanaweza kusaidia ufanye biashara ujibuild. Anakwambia aje Ciggie, mi uza ma wines and spirit nini nini, si ubuy hapa tei, tunauza hapa because ukibuy hapa ni affordable. Then utaanza kufanya, then upate ume, but amekupatia knowledge. We have a few that are good. The same way also we have a few men that are also terrible. Pia wale watakufanyia. But now the terrible men are the ones who are amplified. Majority wenye wanakwanga tu wanatandikwa, wanafanya nini, wametulia, nobody talks about them. But actually majority of men are quite good. Few are not good and they're very loud and they're amplified. Okay? So just for the men out there, bro, can you see amesema, bro, jijenge. When you build yourself, bro, you will attract. Utaka kuna kidem kinakwambia kitu kuzile, mpaka wewe. You'll not even believe it. And that time, bro, you can go where you want, you'll eat what you want, you're driving the car that you want, you're living in the car that, in the house you want, you wear what you want, you're smelling how you want, and now you'll have to picky picky ponky. You're the one, oh, picky picky, or wewe. Let's go to Diani, let's go to Dubai. You can make the decision because now you have the power. The power is this. For the man, the power is this. Hatunafikiria ati power yako ni sideburns, wewe ni light skin. Ha! Bro, atakurefer kwa mabeshte zake. Leo ni wewe, kesho anakwambia,
Nipatie hiyo namba bana.
Obinna anakuanga mwite mpaye shisha. Umefika upatiwa shisha, umedeliver.
Huyo shisha na guarana tatu.
And that time you're wasting with that old woman, you can waste with a girl your age mate. Think about it. Okay, another thing that most men don't know. Our prime is between 30 to 40, 40 to 50. We are on our prime. Do you know the prime of ladies?
21 to 27.
To 25, 20 to 25. So when she's in a prime between 20 to 25, anaroll like in Obinna. Then akishapita prime yake akafika between 30 to 40 ama 40 to 50, sasa nataka kukutafuta wewe mwenye uko kwa prime yako.
Usettle.
You got me. Words straight out of my mouth.
Na sasa hiyo ni wewe unaweza enda Diani sasa.
No.
Ye alienda Diani akiwa 23.
Now you can afford to go to Diani. Alishaenda Diani, akaenda Naivasha, akafanya everything. She was a hot painting all of that time.
Akiwa 23.
Then kitu 26, 25 hapo akapata katoi, watoi wawili nini, akajaribu kando wake ngine, akaja work ni nini.
Oh.
Then your time sasa amefika kitu kama 34, 35, 40. Nakwambia, oh, you know, me I just want to settle down. Wewe sasa ndio umeingia kwa prime yako, umeanza tu kushika bread.
I know my worth. Mtu wako 36 anakuambia I know my worth.
Yes. We are not saying that they are not worthy.
Oh, we are not saying that, yes.
Okay? We're just saying as a man, make a decision that is good for you. The same way for the ladies, make a decision that is good for you. If you get in any relationship, Ciggie, get in that relationship for you.
For yourself.
And make sure you can still live. Nimetoka kuisema hapa and I second it.
Nimesema, yeah.
Usiingia kwa relationship that sasa you depend on that person. At my happiness, my whatever, everything is this person. Akitoka umededi. Ingia relationship, bana kani noma, wacha mimi nishukie hapa. Tuachane na heshima, huo step, mimi ni step.
But the ability to live is power. It is power, and people rarely have it, but it is power.
To live peacefully, more power. Ile mimi nimepesa. Sile kwenda nini bara nini bora. Ain't nobody got time for that. Nianze kutukana, nianze kufanya nini, niingie online, nifanye nini. Wasting time and resources. Okay? So, today basically we've summed up all our conversation to a few things. Wife material,
It's supposed to be away from clubs and away from team building and away from drugs. And away from drugs.
husband material,
Should be working. Should be working.
should be either working on themselves or for themselves. Okay?
A promising man. Pia usiende tu hapo kidemu umetafuta tu kimutu tu kiko hapo. Oh, umepatana na chali yako hapo mko 22 nyinyi wote mnataka kusettle. 22. What do you mean you're settling? By the way, there's this thing I always tell ladies. Before you are 25, 26, wachana naye ujinga unataka kusettle down na mtu, unataka kushikia mtu mimba, ati umempenda. You have not seen anything yet. Hauja travel. Haujaona maisha. Ati umepata mtu mmesoma naye JKUAT, mmeishi kwa bed sitter, mmependana, unataka kusettle, unataka kumshikia mimba, unaona ukispend the rest of your life with him.
Wameishi pamoja. Maisha iko nzuri hapa nje.
Hauja meet Ciggie, bro.
Haujameet Obinna, bro.
Preach, brother. Which is true. Haujakutana na Nigeria, wametoka kufanya wash wash zao, wameingia kwa club na Dorime. Mtu ako na pesa sasa anakuambia sasa, "Baby girl, what do you want? Tell me what you want. iPhone 47. Okay, bring two. Take."
Huyu msichana aliuza iPhone yake Ibiza. Mtu tu alimwambia how much for the phone. Aka overquote tu.
Ndio hiyo.
Na ikatumiwa hapo yote tu.
Na unaenda unabuy ingine na una make profit.
Ndio hiyo sasa.
That's a good business, lady. I like it. So, wewe na huyo jimeti wako unaona ndio ni source of happiness. Hey, bro,
Mapenzi si source of happiness.
My friend, if ati mapenzi ndio source of happiness, hey, utateseka. Tuulize mapenzi kilio. Na chuanga mako na realize kumbe kwanza unamwambia "I love you like a mother."
Hiyo ndio gani sijaisikia?
Ka una date mokoro.
Oh, anakuambia hivyo.
So wewe uko 22, 23, uko na dem ako 35 ama 40, ati oh nini nini nini, then anakuacha naendeka beshte yako ama whatever. Unaweza lia hapo mpaka lungs zitoke. You loved her like a mother.
Oh, by the way, niliangalia situation where a man akitestiwa, and if anyone tries to play this loyalty test, watakosana na watu wengi sana.
Okay.
Tuseme your girlfriend Obinna aone we are friends.
Okay.
Alafu we are friends vizuri tu, aanze kunipigia niambie aki, yani you knew Obinna is cheating on me na huku niambia kumbe kuna Caro, Mary, Flo.
Au.
I have to pay back. I have to pay back. Na nimeangalia marafiki zake wote, wewe ndio naenda kulala na wewe.
Hey.
Do you know 90% of men will fail that? 90%. Na Almost 90.
90 ama 100%? Ni 100%.
Tujitoe mimi na wewe hapo kwa hiyo hesabu.
We dem anaweza kuambia anataka kukupatia na ukatae.
Alafu unajua ni mali safi.
Ndio nakushow.
Alafu kwanza hii ni mtu alinitumia story nafaa kuipiga. Akaniambia ali offer rafiki ya chali yake na alimwambia bora nani asijue. Bora nani asijue. Tuseme tu 97%, tuchukue 3% mimi na wewe.
Hapana, hata mimi na wewe tutakataa.
Wewe pia utakataa, acha nibaki solo.
Tusidanganye watu. Hapana, hauwezi kataa. Kama dem type yako na ni mali. By the dem chali yake kukataa inamaanisha either umechapa, wewe si type yake ama he's just not in a good mental space. He's going through something.
But
Akona erectile dysfunction.
ukiangalia hata kuchapa haistopishaki watu.
That's why nasema but kuna wale wenye kuna bro you don't
Kwangi heshima by the way, inakuanga kuchapa.
unaona dem yako, don't go below that.
Maintain.
Pandisha. Hata pia uanza kucheat na vitu, hata dem yako akipata pia anakwambia, "Hey babe, lakini si ungeniambia tu ni improve, kwa nini?" Ukiai cheat dem yako ambie, "Babe, guy, hiki ndio kitu ulinicheat on. Ni nini uliona hapa?" Bro, make sure kuna kitu ya kupoint.
Hiyo advice yako, hiyo advice yako ni mbaya hiyo.
Akwambia ni nini uliona, naambia, "Babe, come on man." Yeah, unamwambia babe.
Mimi nasema kama umeamua kucheat usishikwe.
No, but things happen. Kwani unaenda kucheat ndio ushikwe?
Hapana, kuna tungine tu.
Okay, why are we commanding people to go and cheat?
Hapana, nikwambia right.
Ciggie, unaharibu hii kipindi. This show is supposed to be educational.
Where you are educating people to cheat with something better.
No, I've said if you have to.
But I'm also saying even if you have to, just don't be caught. And then make sure you break up with the cheater before you are caught. So ikuwe you cheated but you are not even aware.
Okay. Children, scrap that advice Uncle Ciggie and Uncle Obinna have given you. That last part for cheating, don't cheat.
Wasikie vitu zingine except you.
Yes, hapo don't cheat.
Don't cheat.
Yeah. Ya wachana nayo.
Stay faithful to the person you ama break up.
Unajua kuna mademu wanafanyanga hiyo fala. Oh, by the way, before we wrap this up, so that next up I come with a YKB. Ni YKB.
Ni BK. YBK, yeah, YBK. Young Blood Kamotho, Young Kamotho Blood. It's still the same, man. Young Blood Kamotho, the young millionaire is in the building. We're coming up next then, of course, after hiyo, nani amefika? Cairo.
Alifika kitambo.
Cairo. Kwani alikuwa shakuzia gari hapo kwa nini? Kwa parking.
Nanuanga gari ya Lusneni.
So, this is another thing that we're just throwing in there as we wrap up this conversation. Ukiwahi kosana na demu yako, then usimuone for one week.
Wachana tu na yeye. Wachana tu na yeye.
Hey, Yarabi, Yarabi, Yarabi. Oh. You know what happens? Your lady, most women are honest and they don't cheat. Most. They cheat under circumstances. A circumstance that majority cheat on is this. Amekosana na Obinna, amejam, mimi nimejam, simuongeleshi aniongeleshi. Ciggie anakuwa kwa DM yake. Because every woman knows the next. Haizi kuwa na cheat kwako but amejua replacement yako, anasema huyu nimemark. Huyu nimemweka hapa, huyu ata Exactly.
Anangojea opportunity.
So that minute, because most women don't want to feel the guilt of cheating. So that minute nimekasirika, me break up, unajua ile ku break up, ku make up, ku break up. Ah, we kwenda, kwenda, it's over, it's over, it's over, ameenda. Ako Roysambu bro, ako Lumumba Drive.
Hapo unajua tena one week inakuwa mingi. Hiyo the same day.
Sina show ameshaenda imelimwa nini, Obinna ameenda kwa Korir nini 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 nini. Then unaenda ku reach out after one week. Babe, can we talk?
I've realized I cannot live without you.
Anakwambia mimi sitaki story zako. No babe, niko hapa nje kwenyu, teremka. Mimi hata siko home.
By the time umebelezana,
Hauko home uko. Si niko kwa beshte yangu. Shuka nikuone nini? Sawa, ndafikiria. Saa hiyo amelala kwa bed ya Obinna.
Ilikuwa Ciggie, imegeuka aje Obinna? Wewe ndio umeachana na yeye.
Oh. Sorry, wrong example.
Aha. Aha.
Amelala kwa bed ya Ciggie. Okay, kwa hoteli unapatiwa room service na Ciggie service.
Zero for reception.
Ndio hiyo.
That's zero. Aha.
Inaitwa tray charge. Now, atarudi kwako hata kama amekaa amenuna, utaambia oh babe I'm sorry, let's do whatever, let's do whatever, let's do whatever.
Make up sex.
Atakusamea, utailima sayo because ni mtu wako. But for the last one week my guy. So what I mean is this, ukikosana dem yako na unajua unampenda, bro, usiaya tu dem aende ati amejama ameenda.
Afurie tu around.
Afurie kwa keja bro, ameenda kwa bedroom, okay. Ametoka, okay, babe unaenda? No, tukosane lakini tutaisort hapa. Lakini ati dem yako mwenye umependa na amejama ameenda. Huh? Akina Ciggie na Obinna wako tu hivi, get ready, get ready, get ready. Unaona sub. Kwa sana kwa tu sub ile wamebebele kibao. Sema oh nani ame oh, hajatoka.
Nani ako out leo na simuonangi? Na ana ule mtu wake.
Last time you spoke about it on the show. Unaona kale kasimu ka the middle of the night saa 8. Na ukasema ukipigia unachomoka sayo because labda utaangukia ongori tena.
Utapata opportunity tena.
Happens. Kunao madem Kevo amekuwa anamuongelesha lakini unajua ako na chali lakini anakulenga. Hata kupigana saa 8 siku moja, Kevo uko?
Kwanza
Bro uko Marsabit kuja.
siku hizi wana post status saa 8 usiku ndio unajua huyu hajalala.
Mwambie niko tu hapa tao. Yes. Unamwona alafu anaweka caption akismoke na blow out.
Watu wako lonely wanaangaliaga status. Viewed 5 minutes ago. Just now posted.
Chris, Obinna, mimi niko na swali, should you allow your woman kushika simu yako? Unless wewe ni malaya. You should.
Unless wewe ni malaya
You should. No, you should. Unless wewe ni, you should. But ukijua that wewe ni wa kiwanja, asishike. Juu akishika atakuacha. Ama utamheartbreak for no reason.
Ongezea wewe unafaa kuwa able kushika yake.
Yeah, no, you should. Okay, that's what personally. Kama ni shore wangu, it's not that I'll be snooping, but kuna namna nakwambia, hebu bring the phone. Na akikataa.
Na ama akichange password.
No, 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 no. Wacha hata kuchange bro. Sometimes kuna wanasemanga kuna usijiingize kwa shimo na unaona. Uko na demu yako, hebu babe simu yako. Unlock, unlock. That way. Anakupatia na unlock, chukua. Andika hapo juu kwa WhatsApp chat, miss you, nimefika, I've received, love you.
Babe.
Babe.
Hata kuna wenye wanakupea alafu anataka kuangalia unaangalia nini.
Toka mbio. Yaani anakupea lakini ako pale anataka kuona.
Ako na wewe hapo unataka unaangalia tuangalie pamoja.
Anataka kuona.
Ah, noma.
You guys, come for my comedy show on the 7th of June. Come niwapange. And I'm giving you true stories, bro. Mutacheka, mutanichekelea.
Stori zako.
Bro, it's called My Mistakes. Bro, the mistakes I've made, kwanza in relationships. Ha! Come on the 7th of June and have a good laugh. It's gonna be one for the books. You see what I'm saying with Ciggie here? Mi naenda kuwapatia sasa na evidence kwa karatasi. I've had situations for. So you, saizi uko na dem yako, na pia wewe dem sasa uko na chali yako. Chukua tu hiyo simu, andika, nimefika, I've received, I miss you, love you, babe. I am toot. It was sweet.
Itakuwa live?
Yeah.
Itakuwa live ama?
My show. No, but I'll record, then I will sell the link. Yeah, life is normally a bit hectic. Unaweza kwa pale watu wamemiss punchline fulani. So let's just record it nicely, then we edit it and then we Yeah.
I'll have to watch it.
Yes. Haya, ndio hiyo sasa. Tumemaliza ati Obi ati vice versa, what if boy mechana na arudi after a while, you're supposed to let him in?
Eh, ndio.
Is your boyfriend.
If your boyfriend, hata kama mko achana, he was still out there.
Yeah. Yeah.
So arudi tu.
Because sasa kama bado mko naye lakini bado anapanga kazi. Unajua ni wanaume, so of course we are biased. We are biased on the side for men.
Testosterone.
Yeah. However, this is what I would say. You, if you love your person, don't let the separation be long. Mnakosana, solve it sahiyo sahiyo. Then kuna watu wanasemanga ati wakucheat atacheat tu. But this is what I say. Bibi ni wa kuchungwa, bro. Chunga dem yako.
Chunga kapitia hata simu yake.
Bro, chunga it with all means necessary. Chunga. Umetoka tu kusema hapa.
Wasikuwe ka Adam.
Eve had everything.
Akaamua pige story na nyoka.
At her beck and call, akaa tu chini na nyoka tu kidogo tu, hata ameenda kumind business. Kurudi alishakula matunda kitambo.
Kitamu mpaka aliletea Adam pia kule.
Ati mazee, hii matunda imeslap. Hata makazi, babe, tuliambiwa tukule.
No, hata Adam aliuliza imetolewa wapi.
Ah, come on babe, kwani uni trust?
Wewe unadhani Adam hata kuuliza penye imetoka?
Naona walikuwa wamechoka. Unajua umetoka kuname animals zote, you are called Dick Dick. You are called sijui nini nini. Amaliza hizo, kwa zile.
Wewe umeanza tu na dick dick.
Ati babe. Thank you for coming, Ciggie.
Wait, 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 before umalize. 6th of June, niko Dubai Market Blue Beats Club.
Wewe.
Niko sponsored na Stylex Tours and Travels.
Okay.
R&B. Unajua nafanya R&B tour. So ni Dubai tumeanza nayo, alafu Australia September.
Wewe.
But purposely watu wa Dubai najua uko na mafans huko, so natumia platform yako kuwa invite wakuje.
Okay. Fanya mambo yako.
6 June Friday, Blue Beats.
Yeah.
Blue Beats Club.
Yaani saizi mna host mpaka Dubai.
Mpaka Dubai sasa.
Hao nyinyi mmeweka kwa level nyingine.
Tunasukuma, si ni super host.
Si pia tuli host. Rongai ni nini?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ah, lakini tumesikizana clubs tatu nakupea.
Yes, 3 clubs this June. I do my birthday bash, the club tour. Oh, there's also another thing that I'm doing. I need about 10 clubs. I'm doing a tour for Stupid Boy, Sean MMG, Godi Tena, Diaso. MC ni Prince Chuck, and then DJ King. So I want them to do a club tour. So let's organize. We'll sit down with you. 10 clubs. So I want them every week to be in a different club. If possible, hata Friday wako club tofauti, Saturday wako club tofauti, so that they can also get something for themselves. They can get something going. Because if we sit down and keep waiting for concerts to come, concerts no longer happen that much in Kenya.
Very rare clubs.
But clubs, bro, iko open from Monday to Monday. Na wase wanalewa, na wase wanataka kuona hawa wase. So we'll see how we'll collaborate on that one. At least we get these boys source of revenue.
Niko na club connections za karibu zote, so ni simu tu.
Hapo nimejua hapo unakuanga ni simu tu. Poster nilishatengeneza, nakwambia ndio hii poster. Tuone watatoa dongapi, tuongee nao maboys tuambie ni aje. Mtaenda hapa mcollect tusonge.
Nikwambia pia hao capacity yao ni kutoa ngapi, tuone venye inakuwa.
Yeah, pia kuna wale watakataa naambia tutalipisha tu gate. So si tupange, we facilitate the guys, lipisha gate, wakitoka wanagawana, kila msee anaenda na yake. Nayo nayo.
Haina stress.
Iko fiti?
Hiyo ni poa kusupport vijana wetu.
Yeah. We have to, because if we don't, who will? I no longer do club gigs that much, but I made a lot of money in club gigs. So most comedians thought club gigs were very ratchet and whatever. And I remember even begging some of them, twende tufanye club shows. Oh, you know. I made a lot of money from clubs because I used to be in clubs from Wednesday till Sunday. Now I was not taking less than 50 G's, and that is back then, bro. Mi nilikuwa nalisha wanaume watano kwa keja yangu, bro. Now all of them were older than me.
Tunabebana naenda club, wanakunywa pombe, mimi sikunywi, mimi na host, IMC, I do whatever, comedy ni nini. Kesho tuko Nakuru bro, kale ka Bluebird kangu. Hiyo gari nimezunguka nayo hii Kenya bro.
Usanii nalipa Kenya.
Bro, ulikuwa na drive mpaka una drive unalala kwa huko kwa wheel. But ni kujituma.
Bora ufike.
Lazima ujitume bro. Mimi nilikuwa ma clubs bro, nilikuwa na organize mashow, naenda club anaambia we can, naambia nalipisha gate. Ilikuwa inaja like this. Buccaneers Kisumu, sijui tumeenda sijui wapi, Nakuru, Naivasha, Kakamega, Busia, nimeenda Meru, Kericho, wapi bro, ma clubs na Nairobi tao. Sasa nilikuwa nimejua Wednesday ni club gani, Thursday ni club gani, na hizo ma 10 ma 20 nilikuwa nazicollect hivi, and then I didn't even have a good friend to tell me, bro, shamba Syokimau ni 50,000.
No.
That is back then. Shamba Syokimau, Syokimau was a swamp. Mabesha wangu walikuwa tu, mademu wako wapi? Yeah. Twende hivi mzee, twende. Me, the farthest I was going on Mombasa Road is Bellevue. Bro, and I had money. And I never changed my car for like I think 5, 7 years because nobody also told me, hey bro, unaweza pelekea gari utrade in then.
To top up.
I didn't have any information. Ama mori alikuwa tu, hey bro, mazee, jani imeweza, tunakula wapi? Twende hivi hii. Mimi nilikari wanaume kawa saba tukaenda Mombasa je kupiga show. Club inaitwa Yellow Ribbon. Wacha tugongwe na jamaa kona mkono moja.
Aliwarusha do yenu.
Walai. Club imekaa imekromba na alafu naambia haya do. Ati oh, these ones are the members of the club. These ones are just members. What do you mean members? Bro, nimeperform one man the whole night. Me, I used to do shows by myself the whole night. So I've seen club has potential and does a lot of money. You just have to know what you're doing and you negotiate well and you'll have money you'll have liquidity.
Flowing in.
And if you use this liquidity well, for example, if you just do one club show a week and you have four of them and you're being paid, let's say minimum of 50 G's, you know you have 200 G's by the end of the month. You paid your rent, you paid everything, and bado umebaki na do, and this money is tax free. Now imagine you're being paid 100 G's per club.
The people, they cater for your alcohol and transport.
Everything, alcohol, transport, accommodation, and the platter of food. So you're not even spending in the club. And even my fans wanakwambia, bro, unakunywa? Bro, conversions nimepiga. Hennessy. Haya, Hennessy, waiter. Waiter anakuserve nani ni huyu? Bro, natoka na hivi niko na Hennessy ka 10. Haya, leteni.
Una trade in.
See, of course. Ni bread, bro, more money. So you do that one now, for example, you're doing two clubs a week, and this is a sock, this one is a sock. That's 200 G's. Do it times 4. That is cash. Ile umepata hivi liquid cash. But most people don't see it. Even if you're just getting 10 G's, bro, and you have one club show in a week, you're doing karaoke. In a month, you have 40 G's. Untaxed. But some people, hey, maze, hey, club maze, unajua nini nini.
Umetosha.
Uko like, bro, we relax kwa keja.
Ah, relax kwa keja.
Ngoja upigiwe na Obinna Show Live, uende ufanyie Obinna concert, ulipe mita moja. We ni Nyashinski nini?
JDBM.
Haba na haba, this for all the upcoming artists who are listening. Haba na haba, hujaza kibaba.
Waambiwe wasikatae pesa.
Kidogo kidogo. Then also the more you do, the more you know.
Wasanii wako tu na shida moja hapa nje.
Yeah.
Hii upuzi ya rate card. Unajua clubs have different capacities.
Yes.
Tamasha inaweza kukulipa hiyo yenye hiyo.
Yeah.
But umeenda club Meru, umeenda club Kitale, capacity yao ni chini.
Umeenda kwa pub.
Watu wa VSO pia wako huko ni Gilbey's.
Yep.
Huwezi leta ile rate card yako ati my value. Wakikuwa open to negotiation.
Negotiate. No, be open negotiations. Have a rate card, but be open negotiations based on where you're going and what you're doing.
No, to negotiation.
Bro, sasa tunaenda kuperform, tumesema tunaenda Turkana. So alafu tukae chini tuangalie Turkana tupige hesabu zetu. Provided
Ayo club iko na capacity. Hawa wako sawa.
oh, hiyo iko na nini? Yeah. Hey, but kuna club ingine iliendanga Naivasha bro.
Quitos, inaitwa Quitos. Hiyo imetengenezwa unaweza dhani Quiver.
Wa kila mtu ako na bia.
Ni kaa hata unaweza dhani Quiver imeundwa modern, hata huwezi jua ni huko mahali kuna joto mbaya.
Tuna come through. Turkana.
Hiyo Turkana hiyo ni given, tuta negotiate.
Tuna come through. Si tuiwachie hapo sasa.
Tuiachie hapo sasa.
Ndio tuingie hapa kwa YBK, tuwakishe mambo, alafu tuingie pale kwa Cairo sasa tuwakishe mambo.
Na Cairo atuuzie gari akisha
Ewe pia unakuwa na mastori mingi za jaba.
nani hiyo?
Ulisema ukirudi utapiga story ya heartbreak yako.
Sasa nitarudi.
Haki si.
Nitaipiga kwa 28th kwa show yako. Hiyo nitakuwa around, lazima nikuje.
Sawa. All right, in the next 5 minutes YBK nimeona mnamuitisha kwa ma comments. Kwani amelipana huku tena? Unajua watu wako na hizi mapesa za nini? Ambia watu maze chachisheni, maze chachisheni. Chachisheni maze. Comment YBK YBK. Unajua watu wako na hizi mapesa za nini? Ambia watu maze chachisheni, maze chachisheni. Chachisheni maze. Comment YBK YBK.
Kata tu, kata, just play the outro. Kata tu, iko sawa.